Tumeumbwa, ametutengeneza kutegemeana, ndivyo alivyotuumba. By design Mungu ametuumba tutegemeane, tuwe tunataka hatutaki, that's by design. Na ndio maana watu ambao hawataki kuishi maisha ya kuonekana wanategemea wengine au ya kutegemeana na wengine, wanapata changamoto nyingi za kiafya katika akili na katika moyo. So by design Mungu ameumba tutegemeane. Iza kwamba I'm an independent person, si maneno ya kiungu na wala si asili ya kiungu. Kuweza kuwa na financial freedom haimaanishi usiwe na interaction na wengine, usiwe na mahusiano na wengine, usitegemee wengine, kwa sababu mahitaji ya mwanadamu si fedha tu, mahitaji ya wanadamu si mambo ya mwilini tu. Mungu ametuumba kutegemeana. Hallelujah. Amen. So maana yake hakuna mtu ambaye amejifanya mwenyewe, self-made human. Mtu amejiumba mwenyewe, amejifanya mwenyewe. Kimsingi at least mpaka saa hizi ulipokuwepo duniani kuna watu wamehusika. You are a product of relationships. Wewe ni matokeo ya mahusiano, watu walihusiana ukazaliwa. Unasema mimi mama alinitupa. Hata kama mama alikutupa, someone took care of you. Hallelujah. Mtu fulani alikulea. Njia ya Mungu ni watu. Mungu anatumia watu kutukuza, Mungu anatumia watu kutusaidia. Kwa mwanadamu, hakuna mwanadamu hahitaji watu. Everyone anahitaji watu. Kila mtu anahitaji mtu katika duniani au watu katika dunia hii. Hallelujah. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba niliachwa na nini, lakini watu walikutunzwa. Mungu amefanya wanadamu waweze kuhusiana, waweze kuwa interactive. Tusema kwa nini iko hivi katika uliopita tulisema kwamba Mungu ameumba watu katika pair. He created humanity ama wanadamu in pairs. Kwa maana ya kwamba utamhitaji tu mtu mwingine. Na maana yake ni nini? Tunapaswa kuheshimu mahusiano hayo. Mahusiano haya tunapaswa kuyaheshimu, mahusiano na watu. Watu Mungu ametupa, brothers, sisters, family, supernatural relationship kama hizi, tuna ndugu na katika Kristo. We have to honor these relationships. Tunaheshimu mahusiano haya kwa sababu ni katika mahusiano haya ndipo ambapo tunajifunza uvumilivu, tunajifunza tolerance, long suffering, uvumilivu katika mahusiano ili kutimiza mpango wa Mungu katika maisha yetu. So we need one another. Unahitaji kanisa, unahitaji watu ili uweze kutimiza mpango wa Mungu katika maisha yako. Kimsingi huwezi kutimiza mpango wa Mungu kwenye maisha yako peke yako. You cannot fulfill God's plan alone. Nimesemaje? Haiwezi kutokea na haiwezi kutokea na haitatokea. Sema wiki iliyopita kwamba mtu kusema kwamba mimi I have a personal relationship with God is a lie. Nobody has a personal relationship with God. You don't relate with God personally. Mungu hajawahi kuwa hivyo na hajawahi kufanya hivyo. Najua ni sentence tamu zinazungumzika. Jesus is my personal Lord and Savior. No. Jesus is a savior of the whole world. Yesu ni mwokozi wa ulimwengu wote. Mwokozi wa mwili wake, mwokozi wa kanisa lake. So wewe unapatikana kama mmoja katikati ya wengi, katikati ya wote aliowaita, katikati ya kanisa, katikati ya waliookoa, unapatikana mmoja ukiwa umeokolewa. So Mungu anafanya kazi through communities, through families. Akimuinua mtu mmoja ni kwa ajili ya wengine. Hamtafuti mtu kwa ajili yake mwenyewe, anamtafuta mtu kwa ajili ya wengine. Hallelujah. So we have to honor these relationships. Penda kuthamini na kuheshimu. Huwezi kutimiza mpango wa Mungu bila watu wengine. So kimsingi ametuita au amemuita mtu katika fellowship. Mungu amemuita mtu katika fellowship na yeye kwa kuwa katika fellowship na wengine. Mungu amemuita mtu katika fellowship kuhusiana na yeye, how? Through fellowship na watu wengine. Hiyo ni point ya msingi sana uzingatie. Mungu ametuita katika fellowship na yeye kupitia fellowship na wengine. Ndivyo tulivyoitwa. Hallelujah. Kama tulivyosema hapo kabla, kama Mungu of course Mungu anaweza, angetaka kufanya kwamba njia yake iwe kwamba hautegemei wanadamu, basi angeumba wanadamu wote kwa mara moja. You don't need a father or a mother. Lakini kwa sababu alidesign watu wategemeane, akafanya mtu mume na mtu mke, a pair, wategemeane. Ingewezekana kabisa mtu mmoja akawa anajizalisha mwenyewe, wala sio kwamba ni impossible, au wanadamu wote wangetokea wakati mmoja. Usihitaji kutegemea mtu yeyote, but God did that purposely. Hallelujah. Tuko pamoja eh?
Kwa ndivyo ilivyo hata ulivyozaliwa mara ya pili, ukabatizwa katika mwili wa Kristo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 13. Anasema, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sote tulinyeshwa roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni vingi. Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. So this is by God's design. Tunategemeana in the body of Christ. Uhitaji ulionao, Mungu ameweka majibu kupitia mtu mwingine. God supply your needs emotionally, materially na namna yoyote ile kupitia ndugu, spiritual, kiroho, kihisia na hata namna za kawaida. Mahitaji haya tunasaidiwa na Mungu ama yanafikiwa kupitia watu ambao Mungu amewaweka katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa maana yake ni kwamba hauwezi ukawa na maisha ya Kikristo ambayo anasema ni ya kibinafsi, individual Christian living. There's nothing like that. Maisha ya Kikristo ya kibinafsi. No. Japokuwa uko peke yako, uko mwenyewe kweli kama mtu mmoja bila shaka, lakini uhusiano wako na Mungu umetengenezwa katika mtindo ni networked, ni katika mtandao. Uhusiano wako na Mungu upo katika mtandao, ni network tied kwa watu wengine, umehusishwa na kufungamanishwa na watu wengine. Your relationship with God is networked, tied to other people. Hallelujah. Uhusiano wako na Mungu umewekwa katika network, ukiwa umehusishwa, umefungamanishwa na watu wengine. Hallelujah. Kwa hiyo ni basic ambayo kila Mkristo anapaswa kujua kwamba hauna maisha yako binafsi as a Christian. Uliokolewa kwenye familia. You are saved into a family. Toka katika ulimwengu kuja kwenye familia ya Mungu, kuja kwenye kanisa la Mungu aliye hai. Hallelujah. So tulisema katika Jumapili iliyopita kuhusu Zaburi ya 103 mstari wa 7, ambapo maandiko yanatofautisha kile kitu ambacho Musa alikuwa nacho tofauti na Israeli. Anasema Musa alijua njia za Bwana au njia ya Bwana. Tusome 103 pale. Sema neno njia kuelewa mpango, makusudi ama kile mtu anacho intend kufanya. Zaburi, Zaburi ya ngapi? 103 mstari wa ngapi? Wa 7. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. So wana wa Israeli wao walikuwa washuhudiaji wa matendo ya Mungu, miujiza, ishara, ajabu, neema mbalimbali wanazopata, lakini hawakujua njia za Bwana kama Moses. Moses alijua Mungu anachofanya duniani na anachotaka kufanya duniani. And many believers are like Israelites, ambapo wanakuja tu kanisani kuona na kusikia Mungu anachosema au kushuhudia ama kupokea muujiza, mpenyo, matendo makuu ya Mungu, but they don't want to be involved in the plan of God. Hawataki kuhusika katika mpango wa Mungu. Hawataki kuhusika katika mission yake. Hawataki kujua sana Mungu anataka nini katika ulimwengu. Lakini waamini wanaokuwa ni wale ambao they want to know God's ways. Wanataka kujua njia za Mungu, mpango wa Mungu ni nini, na wanahusika. Mungu anamuita mwanadamu, anamkaribisha kuhusika, kuparticipate katika mpango wake. Glory to God. Hallelujah. Tuko pamoja eh? So Moses alijua kile Mungu anachokifanya na kile anachotaka kufanya. Kama tulivyosema, kwa maana yake ni kwamba tulizungumza kidogo katika Lucy Way, tukasema inaonekana ukisoma katika story ya Mungu na Musa, Mungu hakufanya chochote kama Musa hakuinuka kufanya. Ama Mungu hakumove kama Musa hakumove. Kila wakati unaona actions kwa kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu, you see that God is moving only when Moses was moving. Amen, amen. Kwa maana yake ni kwamba Mungu anafanya kazi na mtu, anashirikiana na mtu. Utendaji wake duniani ni kupitia mtu. God's method is man. Hallelujah. Kwa anataka mtu ajue Mungu anataka kufanya nini, ainuke afanye naye. Hallelujah. Tuko pamoja eh? Kwa ni muhimu sana. Kwa unaweza ukaona hata ambapo Musa alipokuwa ameteleza katika maneno yake kwa sababu ya hasira. And this is where ambapo na sisi wote tunapaswa kujicancel ourselves kutokana na kile ambacho tunakiona katika maandiko. Moses kwa sababu ya hasira alizungumza maneno vibaya.
Akafanya vitu tofauti kwa sababu ya hasira, na Mungu akamwambia kwamba hutawaongoza watu wangu. Nakumbuka hiyo, sio? Na sisi tusiwe wapumbavu kusema vyovyote wakati tuna hasira. Amen, amen. Tusiwe nini? Wapumbavu kusema vyovyote wakati tuna hasira. Maneno yana matter. Unaweza kusema, words don't matter, but maneno yanafanyaje? Yana matter. Iko clear kwako? So unaweza kaona kwamba Moses alisema katika rush way, na namna hiyo iligharimu uongozi wake kwa watu wa Mungu. Lakini alipojua kwamba hatawaongoza watu mbele za Mungu, katika kitabu cha Hesabu sura 27 anamwambia Mungu kwamba amuinue mtu. Angalia kitabu cha Hesabu 27. So Moses anasema mstari wa 15 ili 16, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote na aweke mtu juu ya mkutano. Swali la msingi kwanza, Mungu alikuwa na Israeli. Alikuwepo pamoja nao. Uwepo wake ulikuwa pamoja nao. But still Moses kwa kuwa haendi, anasema Bwana Mungu wa wote wenye mwili na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na nini? Hallelujah. Wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Those people that will not be as a sheep without or having no shepherd. Kwa ukiangalia hapa, emphasis hii tumekuwa nayo kila wakati, na ya kwamba Mungu anatumia mtu kwa ajili ya watu kila wakati, na ni muhimu kuendelea kurudia na kurudia hii ifike sehemu ieleweke vizuri kabisa kwetu. Mungu alikuwa pamoja nao, uwepo wake ulikuwa pamoja nao kabisa kabisa, lakini bado anahitajika mtu wa kuwaongoza watu. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8 au hata 4 mpaka 8, utaona Mungu alikuwa katika kempu yao, kwenye kambi lao, waliuona utukufu wao, but they needed a man to lead them. Walihitaji bado mtu wa kuwaongoza, walihitaji mtu wa kuongoza. Na Moses anasema, na Mungu anasema nimemchagua Yoshua, na Musa anaweka mikono juu ya Yoshua. Tutaona hiyo tuko pamoja, mstari ule wa 12, of course nafikiri mstari wa 18 hadi wa 19 utaona pale 18 19 anasema kwamba Bwana akamwambia Musa, mtoe Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Hasemi tu mchukue, nimeshamuinua, nimeshambariki, nimeshamchagua. Mweke Joshua mtu, alafu ukafanyeje? Ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya macho yao, na utaweka juu yake sehemu ya hekima ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Hivi ndivyo Mungu anaofanya kazi, taratibu wake, orderliness. Anainua mtu, anayesema pia juu ya huyo mtu kwa watu ili wampokee, anaweka na mikono yake juu yake. Sio kwamba mtu anatoka tu chumbani anasema Mungu ameniita chumbani kwangu, nimesikia sauti yake, sihitaji mtu yeyote, nimejitosheleza mwenyewe. God has never worked that way. Na alama mojawapo kwamba mtu amevamiwa na mapepo ni wakati anaanza kuongea namna hiyo, kwamba yeye yani ni self-made, yani ametokea tu, amekuwa downloaded from heaven. Kudownload ni kupakuliwa. Amepakuliwa toka mbinguni, shwa, ameshuka. The major prophet, major apostle of this generation, aka Mwamba. Mimi ndiye mwamba wa kizazi hiki, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Kanisa gani umetokea? Mimi mambo ya kanisa, Mungu hakutaka atafuti mambo ya makanisa duniani, anataka kazi yake iende mbele. Hey, nani mwalimu wako? Roho Mtakatifu. Tayari, those are signs of demons in someone. Mtu anapoanza kusema mwalimu wangu Roho Mtakatifu, those are signs of what? Demons. Kwa sababu hayupo mtu aliyefundishwa na Roho Mtakatifu tangu Mwanzo 1 mpaka Ufunuo, hayupo. Mungu amewafundisha watu kupitia watu. That is his method from the beginning to the end. You miss that, you are in errors. Na unaingia katika shida na matatizo makubwa kabisa unapokuwa huelewi jinsi Mungu anavyofanya kazi. Na sisi hatakosa hekima kutojua Mungu anavyofanya kazi. Hallelujah. Akaweka mkono juu ya Yoshua aongoze watu wake. Hallelujah. Tunaona pia kwamba Yesu alisema kitu kimoja katika, nafikiri wiki iliyopita tuliangalia jinsi Yesu alivyozungumza kuhusiana na msaidizi. Nakumbuka ile?
Kwamba nitamwomba Baba naye atawapatia nini? Msaidizi. Akasema ile neno msaidizi aliongelei tu habari ya Roho Mtakatifu kama ambavyo mara nyingi inajulikana. Lakini lile neno msaidizi liko kuongelea zaidi ya mmoja, na katika context ilikuwa inaongelea Baba, Mwana na Roho ndani ya mtu. Haleluya. Msaidizi, comforter. He was referring to Father, Son and Spirit. Tumestudy hivyo na pamoja na ninyi kwamba sio Roho Mtakatifu mwenyewe peke yake. Haleluya. Kwa hiyo anasema nitawapatia msaidizi naye atakaa nanyi hata milele. Kwenye Yohana 14, 16 na 17. Hizo sura zote zinaonyesha kwamba tutapewa msaidizi. Yesu anafanya commitment, anawaambia Mungu atawapatia nini? Msaidizi, na atakaa nao hata nini? Milele. Lakini still katika chapter hizo hizo mbele tu, Yesu Kristo anamwita Petro. Anamuuliza Petro, je, wanipenda? Petro anasema ndiyo Bwana, nakupenda. Alafu anamwambia lisha nini? Kondoo. Kabla ya sura hiyo ya kumwita Petro, amesema kuhusu msaidizi, vile ambavyo atawaongoza na kuwatia katika kweli yote, vile ambavyo atahukumu ulimwengu, vile ambavyo atashuhudia sio habari ya Kristo, vile ambavyo sio atawafanyia, atawategemeza, atawafanyia. Yani kazi zote za Roho zimezungumzwa kwenye sura ya 14, sura ya 15, 16, 17. Lakini still anamuita Petro, anamweka juu ya hao. Anasema ya kwamba lisha nini? Kondoo zangu. So you can see pattern ya Mungu always atahitaji mtu. Roho Mtakatifu, yes, but where? Through a man. Roho Mtakatifu ndio, lakini kupitia mtu. Kwa maana yake Mungu anafanya kazi namna hiyo. These are ways Mungu anafanya kazi. Anatumia mtu kwa ajili ya watu. Ataweka mtu kwa ajili ya watu. Hallelujah. Tuko pamoja? Kwa tukasema katika wiki iliyopita, ukimisi mtu umemisi Mungu. You miss man, you miss God. Kwa sababu njia zake, msaada wake, kazi zake, namna yake anafanya kupitia mtu. So you miss man, you miss God. Unapishana na Mungu kabisa unapokuwa umepishana na mwanadamu. Hallelujah. Angalia Biblia iko katika mikono yako. Inaitwa neno la Mungu, si ndio? Your Bible in your hands. Called the word of God. But unajua kwamba walioandika ni wanadamu. Na asilimia kubwa maneno wamesema wanadamu. Na Mungu ana-assume yale maneno ya watu as his God, his words. Anasema this is my word. Yaani Mungu anasema hayo ni maneno yake waliosema wanadamu. Alafu yameandikwa, we honor this book saying it is the word of God. But yet ni watu wamehusika, ni watu wameandika, ni watu wamesema maneno hayo. Glory to God. Kwa njia ya Mungu ni nini jamani? Yes. Hakuna sentence hata moja, kauli hata moja ambayo Mungu ameandika humo ndani. Most of the time ni watu walizungumza ikaandikwa. Inaitwa neno la Mungu. Sema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, maana yake inspired of God. Limevuviwa na Mungu. All scripture inspired. Ile Timotheo wa pili 3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa inspired maana yake ni kwamba Mungu aliwasukuma wale watu kuandika. He inspired them. Aliwasababisha waandike yale waliosikia, yale ambayo yametendeka kazi za Mungu katikati ya watu, yale ambayo wamesikia prophets kutoka Mungu anachosema, aliwa inspire kuandika. But God himself hakuandika. Waliandika wakitumia akili zao vizuri, waliandika wakitumia lugha za wanadamu, waliandika katika framework ya mindset walizokuwa nazo. Kwa Mungu hajawahi kukimbia udhaifu wa kibinadamu. Mungu anautumia watu katika hali zao na tamaduni zao na udhaifu wao kupitisha neno lake. Hallelujah. Tuko pamoja eh? So it means mpango wa Mungu tutaujua through man. Kazi zake tutajua through man, because his method always will be man. Njia yake wakati wote itakuwa ni mtu. Hallelujah. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ukimisi mtu, umemisi nani? Unakumbuka katika kitabu cha Zaburi ya 95 mstari wa 11 nafikiri. Na hata Waebrania sura ya 3 mstari wa 5 na 6. Zaburi ya 95 mstari wa 11 ambapo mwandishi wa Zaburi na huyu Waebrania anarejea vitendo vya wana wa Israeli kumkasirisha Mungu jangwani. Na hivi katika Bible tuna major rebellion kama 4 au 5, say. Nasema 4 ukiunganisha na ile minor uasi mdogo ule mwingine inaweza kuwa 5. Tuna uasi ambao umerekodiwa katika Mwanzo 3 ambao ndio huo unazungumzwa sana. As if ndio Yesu alikuja kushughulikia pale msalabani. Haleluya. Tunasahau ukisoma mbele tu kwenye Mwanzo 8 ulishakuwa dealt. Haleluya.
Tuna uasi katika Mwanzo 4, tuna uasi katika Mwanzo 11, lakini tuna uasi kwenye Hesabu. Watu walipomkasirisha Mungu jangwani, akaapa kwa jina lake, maana katamka, mwandishi anasema akaapa kwa jina lake hawataingia nini rahani mwangu. Kosa zito, transgression kubwa kabisa waliofanya Israel jangwani. Asema wamemkasirisha Mungu. Lakini ukiangalia walichokuwa wanakifanya wana wa Israel, hawajawahi kusema wana wa Israeli maneno direct kwa Mungu. Wana wa Israeli walichokuwa wanafanya ni kusema maneno kwa Moses, Haruni na jopo lake la watumishi. Hallelujah. Hayo ndio kwa wanawavamia. Na Mungu ana take it personal. Hebu sema personal. Yaani Mungu ni mzee very loyal. Yeye ana take things personal. Kikanyaga watumishi wake, umekanyaga yeye. Kikanyaga kanisa lake, umemkanyaga yeye. Kitesa watu wake, umemtesa yeye. Hallelujah. So hawa wana wa Israeli walikuwa wana asi juu ya Musa. Na Mungu anasema wamemwasi, wamemkasirisha yeye. Anasema hivyo. Umeona? Kwa mara chache sana walisema sentensi dhidi ya Mungu, lakini kauli zao walisema dhidi ya yule mtu ambaye Mungu amemweka juu yao. Tuko pamoja eh? Musa na Haruni. Na Mungu akasema hawa wamenisema mimi. Hata wakati ambapo Samueli wamemkataa siwe mfalme katika Israeli. Wote mnafahamu kwenye Samueli, kitabu Samueli wa kwanza nafikiri. Mungu anamwambia Samueli, chill, tulia. Yaani wewe kuwa mpole, usijali. Hawa watu hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. But these people were dealing with Samuel. Walikuwa na deal na Samuel, na Mungu anasema hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Why? Kwa sababu God's method is what? Man. Hallelujah. Tuko pamoja eh? Eh. Wewe usije ukasema kwamba sahau watu bwana, mimi na business na Mungu na mambo ya kufanya na Mungu. Umeshabishana na Mungu siku nyingi sana. Njia ya Mungu ni mtu. Ndio maana Biblia inafunguka kitu cha muhimu sana. Unaona? Mtu anaandika hali za Mungu pale. Ameumba mbingu na nchi. Hallelujah. So, wakati mwingine ndio hapo ndio tunasema kwamba tunapokuwa na mikutano maalum, kwani tunazungumza hivi? Tunazungumza hivi na yote ambayo tutazungumza mbele ni kufanya ufahamu wetu sisi kama waamini, kufahamu Mungu anavyofanya kazi ili tusiwe tunapishana kwenye njia zile ambazo ameziweka kwa ajili yetu kutusaidia. Amen, amen. Kutusaidia na si tu kutusaidia, ili kwamba tuweze kutimiza mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Amen, amen. Tuko pamoja. Kisoma kitabu cha Mwanzo kinafungua na ile sura ya kwanza na mstari wa 26, kuna jambo la kushangaza pale. Anazungumza kuhusu mtu, anasema na tumfanye mtu katika sura na mfano wetu. Hii tumeeleza mara nyingi, sio? Habari ya image, sura na mfano wa Mungu, si ndivyo eh? Tulisema kwamba sura simply inaongelea habari ya uwakilishi, ni representation ya kitu kingine. Ile neno lilotumika katika maandiko ya asili inaongelea sura na mfano. Ni uwakilishi, ni uwasilishi. Kwa maana yake mtu wakala wa Mungu, mtu mwakilishi wa Mungu. Maana yake anamwakilisha Mungu katika mwili. Maana yake ukimuona mtu, mtu ni uwakilishi wa Mungu duniani. Image. Sijui wangapi wamewahi kwenda kwenye zile shrines. Not necessarily kwamba ulienda kuabudu. Tuko pamoja. Shrines, yale maeneo wanaofanyia ibada kwenye makabila na maeneo mbalimbali, unakuta watu wametengeneza mahali pa ibada. Then wana vile visanamu, si ndivyo eh? Vile visanamu. Mmewahi kuona? Kuna mtu amewahi kuona vile visanamu? Okay. So wanachosema pale ni nini? Wanachosema pale ni kwamba yule Mungu ambaye hatumuoni kwa jinsi ya macho, huu ndio uwakilishi wake. Yaani maana yake kile kisanamu kimewekwa katika eneo, yani kimewekwa katika eneo la Mungu asiyeweza kufanyaje? Kumuona. Huyo Mungu anayemwabudu asiyeweza kumuona, wameweka sanamu mahali pake. So it means ni uwasilishi wa Mungu, that the image of that supernatural being. Hicho kiumbe cha kiroho anachokiabudu, ule ndio uwasilishi wake. Tuko pamoja? Kwa lugha nyingine, ukienda kwenye ile shrine, kwenye ile maashela, sio wanaita kwenye Kiswahili whatever, ukienda pale, chochote unachokitendea kile kidude kinakuwa treated kama umemtendea nani? Huyo Mungu ambaye hajaonekana kwa treatment yako ya ile sanamu, ndio maana yake umemtendea huyo Mungu ambaye haonekani kwa jinsi ya macho ya kawaida. Si kama ina make sense? So ndivyo ilivyo, anasema Mungu amemfanya mwanadamu kuwa sura na mfano wake.
Kwa lugha nyingine, kile unachofanyia mwanadamu kinahesabika kama umemfanyia nani? Are you getting it? Ndio maana akasema kwa habari ya amri, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, akasema alafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Akasema hii ya pili yafanana ya kwanza. Kwa amri ni moja, kumpenda Mungu ni kupenda watu. Kupenda watu wake umempenda Mungu. You can't say I love God and you don't love men. Hallelujah. Tuko pamoja ndugu zangu. Tumeelewana eh? Kwa wanajenga wanaweka kwa ule ni uwasilishi, na ndivyo mtu alivyo. Tumefanywa katika sura na mfano wa Mungu. Kwa mtu ni wakala wa Mungu duniani, ni image, ni sura ya Mungu. Kwa vile tunavyomtreat mtu ndivyo tunavyomtreat Mungu. Kwa tuangalie how we treat men of God. Yani watu wa Mungu. Ndugu katika Kristo. Vile tunavyowatreat ndivyo ambavyo tumemtreat Mungu. Ndio maana Mungu akasema kwenye Mwanzo 9:6 kama sikosei, akasema kwamba mtu anapomuua mtu, yani mwanadamu, mtu anapomuua mwanadamu mwenzie, anasema damu yake itatakiwa mikononi mwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu ni sura ya Mungu. Maana yake ulichokitenda kwa huyo mtu umekitenda kwangu. Kwa tusitake simple mambo tunayofanyia watu. What we are doing to men, we are doing to God. Hallelujah. Tusitake it simple. Kile unachofanya katika kanisa la mahali, the way unalitreat kanisa la mahali, usije kusema tu ninalifanyia tu kanisa. No, you are not doing to the church alone. Mungu akujalie huu ufahamu leo. Vile unavyolitreat kanisa la Mungu ndivyo umemtreat Mungu. Unapolichukulia kwa kutokuwa pasipo heshima, ndivyo ambavyo hujamheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu ni kuheshimu kanisa lake, kuheshimu watu katika kanisa, kuheshimu mambo ya kanisa. Kuwa na adabu katika kanisa ni kuwa na adabu kwa Mungu. Ukisema nina adabu kwa Mungu na kuwa na adabu katika kanisa. Hallelujah. Tunaelewana ndugu zangu? Ukiangalia katika Zaburi ile ya 8, mwimbaji wa Zaburi anasema, nikitazama nyota, mwezi, jua na kazi zote ulizoratibisha. Kimsingi tumejifunza sana kwamba alipokuwa anazungumza akitazama mwezi, nyota, jua, hakuwa anaongelea hivi vitu, mwezi, jua na nyota in comparison to man. Alikuwa anaongelea viumbe vingine katika ulimwengu wa roho, those supernatural beings, gods, sons of God. Asa akitazama manake malaika, tazama yale mamiungu, yale mawana wa Mungu, how they are powerful, vile ambavyo walivyo. Anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Mtu ni kitu gani? Mwana wa mtu hata mkumbuke. Anajaribu kushangaa na hoji vile Mungu amekuwa kimention mtu, vile Mungu amekuwa kitaja kuhusu watu, vile Mungu amekuwa yuko kila wakati anapotaka kufanya kazi, anataka kufanya kazi na watu, ana mipango katika The Prophet Daudi anashangaa mtu ni kitu gani hata hivi. Akitazama yale magiant katika roho anaona ni nini? Unajua sisi wanadamu katika uumbaji wa Mungu nafikiri sisi ndio wanyonge kuliko viumbe wengi wote. Hata mbwa unakimbia. Mbwa wenyewe yani unakimbia. Yani we are very very frail. Kwani ni uongo sasa? Kuna mtu mende alipita, aliluka. Sasa hey, nikimwangalia size yake na kale kamende tofauti kabisa. Lakini ndivyo wanadamu walivyo. Ukikutana kuna mbwa huku unakimbia. Sema hata Biblia imeandika beware of dogs. Beware of dogs. Kwa unajiepusha. So huyu mtu ambaye anaogopa simba, anaogopa mbu, anaogopa mende, anaogopa paka, anaogopa nini? Still anasema umemtawaza juu ya kazi zote za mikono yako. Umemweka kuwa kichwa, umemweka pale kuwa mfalme, kuwa mtawala. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Sema ni kitu gani? Hallelujah. So you can see, unaweza kuona umuhimu wa mtu kwa Mungu. Ni mwasilishi, ni mwakilishi wa Mungu duniani. Maanake Mungu anafanya kazi zake duniani kupitia mtu. Man is very important. Mtu ni muhimu sana mbele za Mungu. Mtu, nikisema mtu ni mtu, yani huyo uliyekaa naye, aliyeko pembeni, aliyeko, yani hawa ndio hao tunaowazungumzia. Sio kufikia kuna watu wengine kwa side nyingine. These people. Hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Kwa hivi ndivyo ambavyo Mungu amempa heshima mtu. Anasema kwenye kitabu cha Ibrania kwamba malaika wake ni kama miali ya moto. Lakini ukiangalia mwanadamu ana mwili unaochoka, una uchovu, hawezi hata kamove kwa haraka, pa pa pa, akaenda mahali fulani na kurudi. Hana nguvu hizo. Yet Mungu amemheshimisha sana. Akampa namna ya tofauti. Akampa kipekee kabisa, akasema kwamba yeye ndiye mwasilishi wake Duniani. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja? Kwa kimsingi ni muhimu sana kuona hiyo nafasi ya mtu mbele za Mungu au vile ambavyo Mungu anafanya kazi. Muhimu sana. You miss man, you miss God. Nimesemaje tena jamani? You miss man, you miss God. Amemfanya punde kuliko Elohim. Elohim, those are were sons of God, wana wa Mungu. Vika taji ya utukufu na heshima. Kimsingi ukiangalia hakukomiti dunia chini ya malaika. Dunia hii haikuwekwa chini ya malaika. Wala hakuna malaika yote ambaye Mungu alisema wewe ndiye mwanangu hivi leo nimekuzaa. Lakini sisi ametuita wana. Tumechukua sura na mfano wa mwana wake katika Kristo. Sisi ni wawakilishi wa Mungu duniani. Amen, amen. Kwa mtu akisema mimi ninachohitaji ni malaika tu, tunakuwa tunamshangaa. Kuna watu wanatafuta, wanaenda kwenye maombi milimani ili apate jeshi kubwa la malaika, akijua kwamba by that ndio atakuwa secured na mahitaji yake yote atakuwa yamefikiwa. My friend, you don't need supernatural beings. You need men. Hallelujah. Unahitaji nini? Watu. Kama kuna baraka kubwa Mungu anatupa kwenye maisha yetu ni watu. Yaani ukiacha Roho Mtakatifu na wokovu, is God giving us men. And not only men, good people. Hallelujah. Hallelujah. Ni baraka kubwa. Alama moja wapo kwamba you are blessed ni wakati Mungu anakuletea watu wa maana kabisa. Ukikosa watu katika hii dunia, umebishana na Mungu. Yaani umebishana na Mungu. Maisha ya mtu yanabadilika anapokutana na watu. Wana shape maisha yake. Wanamboresha, wanamuongezea thamani. Unajua kuwa na mtu kwa kuwa tu na watu wa aina fulani ameongezeka thamani. Thamani yake imeongezeka kwa sababu amekuwa associated na watu yamkini ambao kuna value kwenye maisha yao. Haya anahesabika kuwa mtu wa heshima. Man. Sasa hata wale wanaosema wanatumia maandiko vibaya katika kukosa kuelewa ufahamu, kwa kukosa ufahamu juu ya wao nao katika Kristo, wanaosema kwamba ameniketisha na wakuu. Wanasema Mungu amewaketisha na wakuu, wanaona wametukuzwa baada ya kwamba Mungu amewaketisha na watu wenye nini? Wenye nafasi. Haleluya. Bali sisi tunafahamu Mungu hutuletea watu hawa tulionao hapa, ametuketisha pamoja na wakuu. Sababu hawa ndio wakuu katika Kristo Yesu. Ametoa mavumbini, kutoka katika dhambi, kutoka katika utumwa, kutoka katika unyonge, ametuleta pamoja na familia yake. Ametuunganisha na familia yake, ametuita kwa jina lake. And this is so big to us. Hallelujah. Tuko pamoja. Wote mnafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Sauli alikuwa anaelekea Damascus. I think tuliongea pia hata last week. Sauli anatoka Damascus, anatoka Yerusalemu anakwenda Damascus, amechukua barua akawatesa, akaende kutesa, akakamate Wakristo wanaoendelea kuabudu Kristo, awashike aweke magerezani. Anakutana na Yesu kwenye ile Matendo ya Mitume 9. Na Yesu anamwambia Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Na Sauli ama Paulo anasema kwamba ni nani wewe Bwana ninayekuudhi? Asa mimi ni Yesu unayeniudhi. Sasa swali la msingi, Paulo alikutana wapi na Yesu akamfanyia mambo meusi? Sauli huyu alikutana wapi na Yesu? Hakuwahi hata kumuona Yesu. He has never met Jesus. Lakini Sauli anasema, nani Yesu anamuonyesha kwamba kile alichokuwa anatendea kanisa lake ni kumtendea nini? Yeye. Ndio maana pengine akasema kwamba lolote lilotendea mmoja wa wadogo hawa mlinitendea mimi. You did it unto me. Whatever you did to these little ones, you did unto me. Lolote ulilotendea hawa katika kanisa, yani fadhila zozote unaotendea hapa katika kanisa umemtendea Kristo. Wema wowote unaomtendea ndugu yako umetenda kwa Bwana. Maneno mazuri umesema juu ya hawa watu umesema kwa Bwana. Matukano yoyote unayoyasema kwa ajili ya hawa watu umemtukana Kristo. Mabaya yoyote unayotendea hawa watu umemtendea nani? Kristo. We have to change our perspective na kualign na neno la Mungu, kuona kabisa ya kwamba watu wa Mungu na Mungu huwezi kuwatenganisha. Ni utambulisho mmoja. Ni sura na mfano wa Mungu. Glory to God. Hallelujah. Hiyo imekaa sawa? Si ndio? So Paulo anakwenda Dameski. Tuko pamoja? Kabla ya kwenda anamuuliza, Bwana, unataka nifanye nini? Sina muda tu wa kusoma ile story.
Si amekutana na Yesu, encounter, supernatural encounter ambazo wengi wanazitafuta. Najua watu wana kiu na shauku ya kupata encounter. Taka atokewe na Bwana akisema naye moja kwa moja. God is saying even now here. Hallelujah. Na wengine kwa kutafuta hizo spectaculars, mambo fulani hivi ajabu ajabu ya watokee, ndiko wamekutana na yale ya mamiungu yale, akaanza kuwatumikisha another spirit, na anaanza kuwapa maelekezo, na wanajiona special, wanapokea instructions. Jamani, kwa akili ipi ama kwa roho yupi ukawaagize watu walete nywele ya huku? By which spirit? Anasema Bwana ameniambia kwamba watu walete nywele ya huku ya mwishoni kabisa na kaukucha ka kidole ka mwisho kabisa. You are listening to demons. Lakini unajua huwezi fahamu kwa sababu katika ulimwengu wa roho humtofautishi Roho Mtakatifu kwa sababu amevaa suti ya kijani, kwamba kuna mahali wameandika kwamba Roho Mtakatifu akiwa anaongea anakuja amevaa suti ya kijani, roho wa shetani akija anakuwa amevaa nyeusi. Tuko pamoja eh? Manake katika ulimwengu wa roho kama hautaki kukaa kwenye neno na kuzijua njia Mungu anazozitumia kufanya kazi yake, maana yake ni kwamba unaweza kusikiliza mashetani ukijua unamsikiliza nani? Mungu. Hii miungu usifikiri kwamba inafanyaga mambo mabaya tu. No. Na ni danganyifu. Ukisikia ni baba wa uongo, maana yake amekolea katika huo. Kutofautisha huo uongo wake na ukweli, you need discernment by the Spirit. Upambanua kwa jinsi ya Roho. Baba yetu atufundisha jambo moja, akasema hivi: waamini wanapaswa wajifunze neno la Mungu. Tuwafundishe Wakristo waamini neno la Mungu kiasi kwamba sio tu wanaweza kupambanua ukweli na uongo kabisa. Waweze kupambanua hata ile ambayo imekuwa ukweli asilimia 99.9, alafu ile 0.001 ile ni nini? Ni uongo. Kwa sababu miungu hiyo itamtumia mtu, itampa maelekezo, itamjengea huduma, itampa following, atafanya, watu watakuja wataponywa, watu watakuja watafunguliwa, na anaendelea na anaendelea mbele, anakuwa na mawasiliano na hiyo, inamwambia mimi ndiye Bwana. Kwani unafikiri shetani kujiita Bwana wa majeshi ni tatizo? Anasema kwamba Paulo anamzungumza, anasema kwamba shetani hujibadilisha na kujifanya malaika wa nini? Wa nuru. Anasema je, si zaidi sana watumishi wake? So maana yake Ibilisi namna anavyofanya kazi duniani sio kwa kuja kama shetani mweusi, Ibilisi mweusi, anakuja kama Bwana wa majeshi anayewapenda watu. Na anasema kwa badala ya kuwa na hizo shauku na yale maroho yanachotafuta, mtu hujaribiwa na tamaa yake nini mwenyewe, alafu huku akivutwa na kudanganya. Desire, control your desires. Hizo kiu na shauku zako zicontrol. Yaani na shauku nikitembea hivi watu wao wanamwagika tu nikipita hivi, yaani niwe naona mambo paka yaliyo yani ya wapi ya ndani sana. Brother, stay with the church here. Amen, amen. Kaa na kanisa, sikiliza neno la Mungu, jifunze vizuri. God is speaking even now. Mungu anasema hata sasa. Kwa usiache watu ambao Mungu anawatumia ukawa unatafuta mambo sana kibinafsi. Huko kuna uharibifu, ni mtego. Ni nini ndugu zangu? Ni mtego. Kwa anamuuliza Yesu, unataka nifanye nini? Na yeye anamwambia ingia mjini, alafu kuna mtu atakwambia yakupasayo kutenda. Kwa nini Yesu asimalizane naye biashara yake pale? Anakuonyesha kwamba method yake wakati wote nani? Ni mtu. Anaambia ingia mjini naye kuna mtu atakuja kukueleza ya kupasa. Akwanza ya kumalizana naye. Anamuonyesha na kumfundisha my method is man. Anaingia mjini Dameski, Yesu anakwenda pia kwa Anania. Ambia Anania, kuna mtu mmoja yuko mtaa pale chini, nyumba namba 12B, anaomba na anapata maono. Nenda kwake, kamwambie hivi na hivi na hivi. Huyu ni mtu nimemchagua kwa ajili ya kazi yangu. Nenda kamwambie hivi na hivi, kamwekea mikono ajae roho. Yesu Kristo akumwekea mikono Paulo kujawa na roho. Aliwekewa mikono na Anania, mwanafunzi fulani. Hebu sema mwanafunzi fulani. Hakuwa hata mtume, hakuwa mtu maalum kwenye kanisa, mwanafunzi fulani jina lake Anania. Alikuwa inawezekana usher in the church. Then Paul anaambiwa nenda, kuna mtu atakuja atakuwekea mikono. Akajawa na roho na macho yake akafunguliwa, akainuka, akarudi. Haleluya. Tuko pamoja eh? Njia ya Mungu ni nini? Rudia tena. Haleluya. Watu. Kwa maana yake Paul kutokewa na Yesu ilitosha.
Haikutosha. Paul kutokea na Yesu haikutosha. Kutokea na Yesu sio tatizo, but haitatosha. You need the church. Kwa sababu kuna watu wengine wakishaanza kupata hizo tu supernatural encounters, wanaona kama kanisa wajinga tu wale, wataniambia nini? Mimi Mungu anaongea na mimi kibinafsi. Sema God is speaking to me personally. Why do I need a church? Sasa mimi mwenyewe ndio kanisa. Nimebeba Mungu. Nimebeba Mungu, I'm a church. Mambo ya ajabu kabisa. Mtu mmoja ajiite kanisa. Yaani mtu mmoja ajiite kusanyiko. Sasa mimi ndio kanisa. Sihitaji kwenda kanisani. Umeona eh? So haikutosha. Ukienda sura 4 mbeleni kutoka sura ya 9, unaona katika sura ya 13 Paulo na Barnaba wakiwa katika huduma hiyo Antiokia pale, anasema palikuwa na manabii na walimu kwenye hilo kanisa. Of course na washirika wamejaa pale. Walikuwa wakimfanyia Mungu ibada. Glory to God. Tuko pamoja eh? Walikuwa wakimfanyia Mungu ibada na kufunga. Alafu sasa Roho wa Mungu akasema nitengeeni Barnaba na Sauli. Roho wa Mungu, sema Roho wa Mungu. Akasema nitengeeni Barnaba na nini? Na Sauli. So the question is, walisikia kwenye maspika? Eh? Kwamba sasa Roho Mtakatifu anaongea kwenye tulivi, ukasikia maspika yanaanza kuongea. Nitengeeni Barnaba na Sauli. No. Hicho alichosema Roho wa Mungu akasema nitengeeni Barnaba na Sauli ni sauti iliyosikika kutoka kwa nani? Waamini pale katika fellowship. Ndio tunasema tongues and interpretation. Jamani, tunaomba pamoja, unasema, unatafsiri. Ndio sauti hizo wakaainisha baada ya kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza. Pale imetoka hiyo hiyo, pale imetoka ile ile. Kwa vinywa viwili vitatu mashahidi. Sasa Roho wa Mungu anasema nitengeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi. Hebu fungua pale nikuonyeshe kitu kingine. Matendo ya Mitume 13. So, Roho wa Mungu yupo? Yes. Uwepo wa Mungu upo? Yes. Inatosha? Hapana. Watu. You need men. Matendo ya Mitume ngapi? 13. Hallelujah. Tuko pamoja? Anasema mstari wa 4 sasa. Basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia. Sasa Roho Mtakatifu aliwapelekaje? Roho kulikuwa na kandege kanawaambia hey, hey, hivi hivi hivi. Hey. No. Ukisoma hapa nyuma anasema hivi. Ndipo wakisha kufunga na kuomba wakaweka mikono juu yao wakawaacha waende zao. Nani waliokwisha kufunga na kuomba? Kanisa zima pale, si ndio? Wakaweka mikono, wazee wakaweka mikono juu yao. Ni watu sio watu? Huko ndio kutumwa na Roho Mtakatifu unaelezwa kwenye mstari wa ngapi? Basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu. Kwa namna gani mtu anapelekwa na Mungu na Roho Mtakatifu? Ni kanisa. Ni watu. Na not any other way around. Hallelujah. Ukisoma Matendo 1:16, Petro anasema ya kwamba kwa Roho, kwa kinywa cha Daudi. Anazungumzia kwamba mambo yalizungumzwa kwa Roho, kwa kinywa cha Daudi. Maanake Daudi alitumika kusema maneno kwa Roho. Kwa maana yake Roho atatumia watu. Paulo pia hata kuandika barua yake kwa Warumi, kwenye Warumi 1:1 anatumia maneno yanasema, Paulo mtume wa Kristo aliyetengwa ihubiri Injili. Namna gani alitengwa? Kupitia nini? Wanadamu. Anasema Mungu amemtenga aihubiri Injili, lakini kupitia nini? Wanadamu ndio walimtenga Paulo kwa ajili walimwekea mikono. Mikono iliwekwa juu yake na wakamtuma aende kufanya kazi. Kwa hiyo watu wanakutuma kupeleka kazi. Sasa mimi naona sijatumwa na Mungu, ni mchungaji wangu tu alinituma. You are just speaking nonsense. Sema wewe umetumwa na Mungu, umetumwa na mchungaji wako. Okay, unakutana na wapi Mungu akutume? Mungu anatumia watu. When the church sends you, kanisa na kutuma nenda Shinyanga, kanisa na kutuma nenda Morogoro, ndio Mungu amekutuma. Hallelujah. Tuko pamoja eh? Ni muhimu sana. Ukienda tena sura inayofuata, nafikiri baada ya sura 9 sura ya 10, kuna mtu mmoja, Matendo ya Mitume sura ya 10, kuna mtu mmoja anaitwa jina lake Cornelio. Cornelius eh? Cornelio eh? Kiingereza wanasema Cornelius. Cornelio. Alikuwa anamtafuta Mungu. Anataka kumjua Mungu na kufahamu Mungu anafanya nini. Maandiko yanasema ya kwamba malaika atakayesema bwana, sadaka zako hizi zimeleta maana sana, zina maana, unafanya vizuri.
Lakini anamwambia, anajua limit yake, anamwambia send people. Tuma watu. Matendo ya Mitume 10. Tuma watu waende wapi? Yafa. Wakatafuta mtu mmoja anaitwa nani? Petro. Malaika kumalizana naye. Anamwambia tuma mtu aende Yafa. Aende Yafa. Akatoa mtu mmoja. Na huyu jamaa alikuwa akida, alikuwa ni kama leo ni kama generali wa jeshi anayemiliki kikosi. Kwa wale watu akawaeleza uzito wa mtu huyo, wakaenda kwa hofu. Walipompata kwanza Petro wakaanguka chini kifufuli, kama hata karibia kuabudu kabisa. The way wali take weight, waliweka weight juu ya huyo mtu ambaye wameagizwa akamlete. Na ndio maana hata kwenye nyumba ya Kornelio anasema walipokea nyumba yake nzima. Why? Namna gani unaweza kupokea? Kwanza ule moyo waliokuwa nao wa heshima juu ya huyu mtu, kwamba Mungu anamtumia huyu mtu, ametuma tumwagize mtu, huyu mtu ni kwa ajili yetu. Ile nyumba wote, Petro hajamaliza kuhubiri, walijawa na Roho, wakitabiri, wakisema katika lugha, wakifasiri lugha. They received. Petro amekwenda tu pale, hakupenda hata kwenda kusema nao, lakini njia ya Mungu ni watu. Kalete mtu kutoka Yafa, jina lake Petro, na akaenda pale na akafanya kazi na wale watu walipokea. Haleluya. Mtu ni njia ya Mungu. Mnanisikia? Mtu ni njia ya nini? Ya Mungu, na ni mbinu yake. Na Mungu hatabadilisha vile anavyotenda kazi. Hatabadilisha. Njia yake ya kufikia mataifa, atatuma mtu. Tuna mtu anaitwa Yona. Mji wa Ninawi huko unaingia katika shida. Mungu ameona na amalizani nao. Anamuita mtu anaitwa Yona, nenda Ninawi kafanye kazi. Huyu jamaa anakuwa mbishi na watu wanamshughulikia, wanamtupa kwenye maji, anakufa. Maana anasema alienda kuzimu. Kwa alikufa, kwa hiyo afa kafufuka. Yaani umekufa na unafufuliwa. Rudi ukafanye kazi. Hii kazi ni lazima ufanye wewe. Akainuka, ametemwa na nani na nani. Samaki mwenyewe akamkata, huyu ni mtumishi wa Mungu, anatakiwa akafanye kazi. Akumeng'enywa yule mtu, akapeleka huko nchi kavu huko, akamwachia huko. Yona hakuwa na namna ya kukwepa, akaenda kufanya kazi. Njia ya Mungu ni mtu. Haleluya. Mtu ndio mbinu yake. Are you here? Naposema nawe hivi, chukua mambo vile serious, kwa sababu utaanza kukutana sana na matendo ya Mungu na msaada wa Mungu ukizidi kuongezeka katika hii understanding. Haleluya. Tuko pamoja eh? Unajua injili na moments nyingi katika Biblia. Unaweza kuona katika Ibrahimu, unaweza ukaona katika Isaka pia, unaweza ukaona katika Musa na hata katika Daudi. Lakini moment ya juu sana ni wakati Yesu amefufuka kutoka katika wafu. When Jesus rose from the dead. Hiyo ndio ilikuwa ni greatest display, onyesho la juu kabisa la nguvu za Mungu duniani katika wanadamu. Onyesho hilo la nguvu kubwa tunalosema ni wakati Mungu amefanyika mtu. Wakati gani? Mungu amefanyika mtu. When God became a man, that was a greatest display of God's power in humanity. Ni udhihirisho wa nguvu na utendaji mkubwa kabisa ambao haukuwahi kutokea, Mungu alipofanyika mtu. Mungu alipofanyika mwanadamu. Haleluya. Kwa nini ni muhimu sana Mungu kufanyika mtu? Kwa nini ilikuwa muhimu sana Mungu kufanyika mtu? Kwa sababu hiyo ndio njia yake, na unapaswa kufahamu hivyo. Kwa vile unavyolitreat kanisa ndivyo unavyomtreat Kristo. Ndivyo unavyomtreat Kristo. Hakuna uhusiano na Mungu nje na watu aliokupa kuhusiana nao. Hakuna uhusiano na Mungu nje na watu na vile unavyohusiana na watu ulionao. Kwa chochote unachofanya katika nyumba ya Mungu unafanya kwa Mungu. Sema hivi. Haleluya. Ni muhimu sana ukakumbuka hilo. Muhimu sana. Kuna story ya mtu mmoja, baba mkwe wa mtu. Are you ready to hear that? Mara chache sana huwa natoa story. Kwa hiyo nikiwa siku natoa story, kwa makini kidogo. Haleluya. Baba mkwe mmoja akamwambia mkwewe aliyekuwa ameoa binti yake, just soon baada ya marriage, akamwambia ninataka nyumba nzuri sana. Tafuta nyumba ambayo unaona ni best katika, yani ni best, unijengee. Nataka wewe uwe msimamizi. Kuhusu pesa, doma, kila kinachohitajika, you just come, list, mimi na sign check, unakwenda unafanya. Hallelujah. Do you follow the story? Anayetaka kujengewa nyumba nani? Na anamwambia kijana wake, anamkabidhi amjengee nyumba bora vile anavyofikiri kwamba hii ni bora. Na gharama yote Baba mkwe atakuwa anatoa. For this man akawa anakwenda mara kwa mara, anaenda na listi ya materials, mzee anaandika cheki, jamaa anakwenda. Amenunua kiwanja alipoona yeye vema, aka lamani aliona vema, aliyochagua, anunua materials anazoona yeye vema, kila kitu akafanya. Mpaka akamaliza ile nyumba kabisa, imefanyaje? Imeisha. And then akaenda akasema, mzee nimemaliza. Akasema, oh, let me go and you with you, tukaona hiyo nyumba, twende tukaangalia hiyo nyumba ambayo umejenga. Kaenda amemkabidhi ile funguo, akaenda. Kaenda akasema, oh, vizuri sana kijana wangu, nilikuwa nawaza siku nyingi sana aina gani ya zawadi ningeweza kukupatia. Nikaona zawadi nzuri nikupatie ni kile kinachotoka kwenye moyo wako kabisa, unachokipenda wewe. Kinachotoka kwenye nini? Moyo wako kabisa. Hii ni nyumba yako ambayo nimedhamiria kukupatia kama zawadi. It is yours. Chukua ufunguo, nenda uishi pamoja na mke wako. That guy started to cry. Akaanza kulia. Yalikuwa machozi ya furaha? Hapana. Anakumbuka alivyokuwa anaenda kununua material fake. Si sio yake. Mchanga wa ovyo ovyo, simenti, yani matofali ya baba mkwe ya nini? Anakula pesa, anafanya vitu counter, akatengeneza nyumba mbovu kwa sababu sio ya kwake. Asijue kwamba kile alichokuwa anakitenda kwa ajili ya yule mzee ndicho alikuwa anajitendea yeye mwenyewe. Sasa anaenda kuishi kwenye nyumba ambayo ni substandard. Material fake ya kwake. Unajifunza nini kwenye story hiyo? Son in law. Mkwe. Yeah. So kile ambacho unafanya kwa Mungu umejifanyia mwenyewe. Kile ambacho unafanya kwa kanisa umefanya kwa Mungu. See and know how you treat the church of God. Hallelujah. Chochote unachokifanya umefanya kwa Mungu na kwa neno lake. Mungu njia yake ni mtu. Usipoteze hilo. Tuko pamoja hapa. Ukuaji wako wa kiroho umekuwa committed kwa watu, kwenye mikono ya watu. Ndio maana kuna watu wanaotoa hesabu na watakaotoa hesabu kwa ajili yako, kwa sababu ndio njia yake. Huwezi kukua mwenyewe, haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Tumekuwa tunaongelea hapa kabla sijakupa mfano kuhusiana na Mungu kufanyika mwanadamu, si ndivyo eh? Mungu kufanyika mwanadamu. Hivi Mungu alipofanyika mwanadamu alitokea tu kwenye lile zizi la ng'ombe. Tunasema alizaliwa zizini mwa ng'ombe. Alitokea tu pale pap, yuko pale. Hapana, si ndio? Alikuja vipi duniani Mungu? Namna gani Mungu alifanyika mwanadamu? Kupitia nani? Mtu. Mtu huyu kwanza ni nani? Mary, isn't it? Okay. Mary ilitokea tu ghafla. Asijisikii vizuri. Nasikia kama kutapika tapika, nasikia uzito uzito kwenye mwili. Hali yangu sielewelewi. Alafu anasikia sauti anasema, ni mimi Mungu niko kwenye tumbo lako humu. Ni mimi Mungu niko kwenye tumbo lako humu. Hatusomi story namna hiyo. Mungu anavyomheshimu mtu, he sent a messenger to talk to what? To Mary. Anaenda anaongea na Mary. Na Mary anatakiwa aitikie aseme iwe hivyo kwangu kama upendavyo Bwana. Alimpa notice. Nataka kufanya hivi, mpango wangu ni huu, nataka kukaa ndani yako. And Mary was to say yes, Lord, let it be unto me as you will. Akaenda pia na kumnotify na Yusufu mchumba, bwana usimind sana pale, mimi ndio niko pale. Vile Mungu anaheshimu watu, sisi tunaheshimu watu namna gani? Sisi tunaheshimu vipi watu? Ambia usiogope. Na jamaa akawa mtu mzuri, akaanza kupigia kwenye status WhatsApp, this gender. Imagine this gender. WhatsApp status. Unajua kuna status watu hawaongei, ila status zile ndio zinaongea. Anawaambia ulimwengu kwa staili yake. Amepigwa tukio Yusufu, mchumba ana mimba isiyoeleweka. Anasema this gender. Alafu anaweka pale chini, imagine. Imagine Holy Ghost impregnating a woman. Ah, haba. Kwamba hebu jamani nisaidieni haya mambo. Ah, huyu napigwa matukio huku. Mtu ananiambia eti kapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hey. But this man was good. Nachotaka kufundisha hapa ni kwamba Mungu anaheshimu watu. Anatoa taarifa kwa Mary, anatoa taarifa kwa Yusufu, anamtahadharisha kwamba iko hivi na hivi. Safi. Na Yesu anakuwa kwenye nyumba ya Yusufu kama mtoto, analelewa na mama yake. Anamclean na nini. I don't want to imagine how many times Jesus alipupu, lakini ndio hivyo, anakuwa taken care kama mwanadamu. Na wanadamu wanahusika na maisha yake tangu akiwa mdogo. Wanamtafutia chakula. Na nafikiri ifika sehemu, unajua kama kawaida ya wanadamu, nafikiri Maria alianza kusahau kwamba huyu ni Mungu hapa. Haleluya. Kama kawaida ya nini? Wala. Baadaye anakumbushika kidogo, anasahau kwa sababu zile fujo ni za watoto vile vile kama watoto. Yesu alikuwa kama watoto wengine. God in man. Tunamuona akiwa na miaka 12 akiwa hekaluni anajifunza neno kwa wanadamu. Yesu hakuzaliwa anajua maandiko. He went to study. Akawepo, wanauliza maswali, wanamjibu na yeye anauliza maswali. Amekaa. Ile ni summary ya jinsi Yesu alikuwa anajifunza. Amekaa na madaktari wa sheria wa kipindi chake. Learning. Alafu Mariam anakuja kumtafuta. Na baba siku tatu. Wewe umewahi kutafuta mtoto ambaye amepotea? Umewahi kupata hiyo? Kama hujawahi kupata hiyo story why you tamu sana. Siku tatu. This little boy haonekani. Yusufu na Mariamu wanatafuta yuko wapi? Alafu wanakuja kukuta kajamaa kama hekaluni. Nini huwa kinatokea wazazi wanapompata mtoto ambaye kwa sababu hawajua vema amefanya mambo yake bila kuwapa taarifa? Wamehangaika na wamehangaika. Kuta Yesu yuko hekaluni, yuko busy na nani pale. You can imagine uso wa Mariamu. Sianza kuchukua tu Mariamu mama wa Yesu kwamba alikuwa ndio mnyonge mnyonge hivi. Alikuwa mlezi wa mtoto mmoja anaitwa Yesu kwa miaka 12, na wengine maboi walikuwepo pale na wadada pale. Hapakuwa na distinction, wote wanalelewa ni watoto nyumbani. Inawezekana pale alipona tu kuchezea makofi pale. Sumbuaje ile sasa? Maana aliambiwa maneno makali, akasema kwamba hamkujua imenipasa. Yaani ile jibu linakuonyesha kwamba alikemewa kwa nini amewataabisha wazee, wamemtafuta siku tatu. Hapa anamaliza kwamba hamkujua imenipasa kukaa katika nyumba ya baba yangu. Majibu ya Yesu yanaitwa. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu kuwaokoa wanadamu alihitaji mtu. Kafanyika mwili, kasema na wanadamu, kapata ridhaa yao. Akakaa, akalelewa kwao. Haleluya. You can see that. Njia ya Mungu ni nani jamani? Mtu. Glory to God. Tuko pamoja? Muhimu sana kufahamu hiyo. Muhimu sana. Muhimu sana. Njia ya Mungu ni mtu. Man. Ukifahamu hii, maisha mengi yanaanza kuwa rahisi na utatimiza mpango wa Mungu kwa wepesi sana katika wanadamu wako. Haleluya. Mtu. Na ni maombi yangu kwamba macho yako yafunguke upate kuona thamani ya watu kwenye maisha yako. Thamani ya kanisa la mahali. Can you take some seconds to pray for yourself? Macho yako yafunguke, uione hiyo value ndani yako. Pray for yourself. Pray for yourself. Hallelujah. Pray for yourself. Pray for yourself. Hallelujah. Glory to God. Nakumbuka wakati ambapo Yesu huduma yake inaanza, alitambulishwa na nani? Na malaika. Kwamba sasa malaika wamekusanyika, Angel Gabriel, Urieli, Sabrina, Mika and whatever. Hey, sikilizeni. Tuna mtu tumemtuma huku duniani, amekuwepo na nyie karibia miaka 30 katikati yenu. Sasa hivi ni leo tunamtangaza kwenu kwamba huyu ndiye Masihi, msikilizeni yeye. No, there was a man. Palikuwa na sauti ya Mungu, lakini palikuwa na nani? Na mtu, Yohana Mbatizaji, anayemtambulisha Yesu kwa Israeli. Anayemtambulisha Yesu kwa Israeli na kusema huyu ndiye a man. Na ajabu ni mpwa wake binamu, ambaye lakini by familiarity angeweza kusema, God, you are not serious. Huyu hamna, atakuwa ni mwingine. Labda angemluka Yesu aseme sio yeye, kwa sababu anamfahamu, amekuwa pamoja, amecheza cheza, amezidiana miezi 6 tu, sasa hawezi kuwa huyu. But Yohana alikuwa mwenye hekima ya kutosha na akatangaza kuhusiana na huduma yake kwa Israel. Kwa Mungu alihitaji mtu kuanzisha na kuinitiate huduma ya Yesu ama huduma yake duniani. John the Baptist alivalidate huduma ya Yesu. Kwa tunahitaji watu pia kuvalidate huduma zetu. Ni kweli ama si kweli? Tunahitaji watu pia kusema vizuri kuhusu kanisa letu. Tunahitaji watu pia kusema vizuri kuhusu kazi unaofanya. Kwamba jamani, mnaona ile wale ni watu wema. Usitafute watu wote wao wanasema vibaya kuhusu wewe. You are not going, these people, hawa watu ndio wanaotumiwa na Mungu. Hakuna utukufu wowote kama wote wanatupinga. Hamna huo utukufu. Wala sio sifa. Ndio maana tunakuwa tunasema tunaomba injili yetu ipate mpenyo, maana mioyo ya watu watupokee, huduma yetu ikubaliwe. Inakubaliwa vipi wakati many people are rising and saying these people are men of God, hear them. Mungu akisema na sisi vyumbani kwamba sisi ni watu wa Mungu na watu wasitupokee, huduma yetu inakosa nguvu katikati ya maisha ya watu. Hallelujah. Hata wakati ambapo Yohana amekwazika, kwa sababu Yohana alikwazika akiwa gerezani, anaona Yesu hajaandika press release Yerusalemu na kwa public kwamba Yohana amekamatwa na hili ni makosa lelele. Yohana alikwazika. Lakini still Yesu hakusema vibaya kuhusiana na huduma ya Yohana. Yohana ametuma wanafunzi wake wale wale aliowaambia kwamba huyu ndiye. Nendeni mkamuulize, je, ndiye yeye au tumngoje tumsubiri mwingine ajaye? Yesu akawapa majibu, kamwambieni, vipofu wanafanyaje? Wanaona. Viziwi wanasikia. Viwete wanasimama. Na injili ya ufalme inahubiriwa. Ni heri ni yeye asiyekwazika nami. Au asiye na mashaka nami. Alafu akaenda mbele akaanza kusema kuhusu huduma ya Yohana. Akasema kama kuna mtu ameinuka, hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Na katika uzao wa mwanamke akasema hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Akasema kuhusu huduma yake, akavalidate. Kwanza unapaswa uelewe, Mungu mwenyewe katika mwili alikuwa anafahamu. Ukiinvalidate huduma ya Yohana, umeinvalidate ya kwako. Hivi imagine aliyekutambulisha afu unasema huyu. Huyu sio wa Mungu, huyu sio. Sasa okay, wewe umetokea wapi? Kama huyu sio wa Mungu na ndiye alisema wewe ndio mkombozi wa ulimwengu, maana yake umefuta na maneno yake. So Jesus went on na akasema vizuri kuhusiana na huduma ya Yesu. Alijua na anafahamu kwamba njia yake ni watu, na hivyo ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Glory to God. Tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Ni muhimu sana. Kwa ukiangalia maisha ya Yesu yanaanza kuwa documented kutoka ubatizo wa nani? Wa Yohana. Kuonyesha ilivyo key. Relevance ya maisha. Ameishi miaka mingine yote huko. Kuna tu anasema tu Luka ametafuta tafuta tu alizaliwa. Panakuwa kimya miaka yote katikati. Lakini unakuja kuona maisha ya Yesu yakielezwa vizuri kutoka ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Marko anaanza kuripoti kutoka Yohana Mbatizaji. Nani? Luka anaanza kuripoti pia kutoka nini? Yohana Mbatizaji. Ukienda nani Mathayo anafanya the same. Of course anaanza kasimulizi kidogo kuhusiana na ukoo wa Yesu, then sura ya 3 anaongelea ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Yohana straight anakwenda harusi ya Kana sura ya 2 anaeleza kuhusiana na Yohana Mbatizaji. So maana yake vitabu vyote vinne vya Injili vinaweka uzito kwa tukio la Yohana Mbatizaji kama mwanzo wa huduma ya Yesu, maisha yake na matendo yake aliyofanya duniani the same. Ndio maana hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume alipokuwa anatakiwa kuweka mtu mwingine mahali pa Yuda aliyepotea, mahali pa Yuda aliyepotea ambaye atachukua nafasi na awe mtume pamoja nao. Moja ya vigezo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ni kwamba awe alikuwepo tangu ubatizo wa nani? Ubatizo wa nani? Mpaka kufufuka kwake. You can see that.
Hallelujah. Hallelujah. Do you get that? Kwa ni muhimu sana. Sema tangu ubatizo wa Yohana. Kwa hiyo siku ya ubatizo wa Yohana mtu aliyemisi haqualify. Ilikuwa special meeting. Nafikiri tulieleza katika parties zingine zilizopita tulikuwa tunajifunza. Ulikuwa ni mkutano maalum. Israeli wote wamekuja. Anakuwa ordained katika huduma. Siku ya ordination haupo. Siku ambayo Bwana anakuita haupo. Unachagua mikutano ya kwenda. You choose some meetings. This proper. Hii mwaka ujao. Hapana. Musa alijua njia za Bwana. Mwambie jirani yako zijue njia za Bwana. Zijue njia za nini? Za Bwana. Unajua waamini wengi hawana ufahamu sana na mambo na namna Mungu anaofanya kazi. Wao unakuta kwamba unakuwa na kupishana sana na utendaji wa Mungu. Kitu mtu anaweza kaa anapambana nacho miaka 10, kumbe msaada wake ulikuwa katika mkutano mmoja tu ambao angekuwepo na mambo yangekwenda sawa. Ingekwenda sawa. So, Mungu anafanyaje kazi? Kupitia nini? Unapaswa ufahamu njia zake. Hakuna maombi yako binafsi yatakayotosha. Hakuna maombi yako binafsi yatakayotosha ukiwa unakwepa watu na kanisa lake. Hapana. Haiwezi kuwa sufficient. Kuna mambo unahitaji yashughulikiwe kwenye mikutano. Mungu atainua watu. Lakini msingi kwamba unaendelea tu kwenye personal prayer vizuri ni kwa sababu kuna watu wanaomba kwa ajili yako. Huwezi kuendelea vizuri kwenye maombi ya binafsi kama hakuna watu wanaomba kwa ajili yako. Ni ngumu sana. Oh, we will always need men. Na leo kuna wimbo mmoja ambao nafikiri tunatakiwa kuona tunaimba hapa kanisani, kwamba chochote ambacho nakihitaji na nitakachokihitaji, God has supplied through this family. Hallelujah. Whatever I need and whatever I will ever need, God has supplied it in this family. Hallelujah. Ni kupitia familia ambayo Mungu anakupa, Mungu anatimiza majibu ya maombi yako na mahitaji yako yote. Hallelujah. Tumeelewana? Kwa tumesema alitumia watu kuandika, ametumia watu kufanya kazi za roho, na wakati wote Mungu anapatikana mahali. Sasa uwepo wake huko mahali, uwepo hautoshi, panahitaji watu localize sehemu fulani, watu wanapatikana hapo, mikutano. Hapo ndio umuhimu wa mikutano unapokuja. Hallelujah. Kwenye Luka sura ya 5, Yesu alikuwa anahubiri Injili. Na watu hawa walikuwa wanamsikiliza, walikuwa wanaomba kuhusu Mesaya, na hawakujua kwamba ndio huyo yuko hapo, hata hawakuweza kumtambua. Na sura ya 10 na sura ya 5 mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba nguvu ya Mungu ilikuwepo pale kuponya. Lakini kulikuwa na hawa watu walikuwepo pale kuargue, kubishana na kuchunguza na kutafuta makosa katika mahubiri ya Yesu. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa kwenye mkutano. Imagine umeita mkutano wa uponyaji, alafu wasioamini, Mafarisayo, maadui zako wanaopinga huduma yako ndio wameattend, wako viti vya mbele pale. Hawaamini na wanatafuta makosa wakupate, ndio wamehudhuria pale. Huo mkutano wako wa uponyaji si utakwenda namna gani? Walikuwa pale kucriticize, kubeza. Hawakuwepo pale kupokea. Na leo kuna watu wanaongea kuhusu mwili wa Kristo vibaya, si ndio? Yaani kazi yake online ni kuponda mwili wa Kristo, kuponda makanisa, kuponda kile, kuponda kile, kutafuta watu makosa. Huyu mtumishi vile vile. Ukiwa na marafiki wa hivyo, jitenge mbali nao. Watakuharibia. Nimesemaje? Jitenge mbali nao. Stay away from those people. Watu wenye negative spirits. Yaani wakati wote wanatafuta vitu negative. Hawatafuti kuona something good katika mwili wa Kristo au something good katika mtu. Yaani wao wanatafuta tu makosa yako wapi. Hivi unajua ukimwangalia mtu vizuri sana, the more unamwangalia vizuri sana, unayaona makosa, yaani ambayo ulikuwa huyaoni. The more you come closer to a person and you see him vizuri. Sasa hivi hata nikwambia hapa muangaliane vizuri, muangalie jirani yako vizuri, utaanza kuona makosa ambayo ulikuwa hujayaona tangu umeingia hapa. Kwa kama kuna namna nzuri ya kuishi pamoja ni kukataa kabisa kuwa na hii negative spirit. Always look for something good. Kile kizuri unachokiona, focus hapo, furahia hapo, cheer up, furahie mtu katika hiyo na maisha yaendelee. Lakini ukianza kuangalia, sasa alikuwa, lakini leo nimeangalia yule mguu wake, na mguu limekaa hivi. Kwa nini unaangalia huo mguu sana?
Kwa nini kuangalia kichwa chake kilichokaa vizuri zaidi? Ulianza kumchunguza. Waswahili wanasema ukimchunguza sana bata huwezi kumla. Chunguza sana bata. Eh? So avoid watu wenye negative spirits. Watu wenye roho ya wakati wote kutafuta makosa, complaining, watu ambao wana complain kila wakati, kila kitu wana complain. Unajua hii nchi sasa manabii, do you have kanisa la mahali yeye mwenyewe haendi. Yaani yeye haendi kanisani, alafu anakosoa watu wengine wanaofanya kazi ya Mungu. Ukimuuliza wao wanatumika wapi? Hana mahali anatumika, ila yupo busy kukosoa wanaotumika. Namna hiyo ni mbaya. Na ndivyo inavyokuwa wakati mwingine. Tunakuwepo kwenye mkutano na mtu hajakuja na attitude ya kujifunza na kupokea, yuko pale kuangalia kwanza wanavyoimba, walivyovaa, wamemechisha vizuri hawajamechisha, mziki wenyewe una hadhi ya huu mkutano au la, huu ukumbi kwa nini hakutafuta wa pale chini, mbona ule ni mzuri zaidi kuliko huu? Hii protocol ya mchungaji, walivyoingia si wangeingilia kwa upande, ilitakiwa pale awe kushoto, huyu awe kulia. You can't receive that way. Huwezi kupokea wakati uko pale unatafuta makosa makosa tu. Yule drama mbona amepiga pale ile kiki inaonekana kama vile ameenda. Hivi unafahamu hata kwenye ibada tu hapa, mimi nawaambia ukweli kabisa. Kwenye ibada mtu anapokuja kanisani, kwanza unatakiwa kufahamu kwamba there will never be a day wakati kila kitu kitakuwa perfect. Hiyo siku haitakaa. Ukiwa wewe unaingia kwenye ibada, unaacha kupokea, kukaa mkao wa ibada, una look for faults, unatafuta makosa, hautakaa upokee kwa sababu utayaona makosa. Kimsingi unaweza kukosa kote ukaona kile kitambaa kimepinda. Sasa hii mpambaji ilikuwa mbona pale kile hapa wangevuta hivi, ile huwa kule limeenda mbali sana, lingesogea kwa hivi. That time you are missing something. Muda ambao wewe umefocus kwenye makosa hauwezi kupokea. Sio, mnanielewa ndugu zangu? Attitude njema kwenye mkutano ni kuwepo hapo without any negative spirit. Hata ambacho kiko negative unalazimisha kiwe positive. Unaionaje hiyo formula? Yaani kitu unakiona hakijakaa vizuri, alafu unalazimisha kabisa by your spirit kwamba hamna, ndio inatakiwa kwa hiyo itakuwa tu ni hivi. Yaani unalazimishia. Unapaswa uwe mtu yule. Mimi niliwahi kuwa nasema vibaya na nataka niendelee kusema vibaya hivyo hivyo. Kwa mimi unapokuwa unaniambia jambo kuhusu habari negative za mtu, yaani mimi nakuwa nalazimisha ziwe njema. Unajua mimi ukiniletea habari mbaya unaweza kunichukia kwa sababu unakuwa unatamani nikuelewe. Mwisho wa sasa wewe una watu unaowatetea. Yaani wewe kuna watu ukiwakubali, yaani hao na wenyewe wanasema hivyo hivyo. Kuna watu nikiwakubali. Kwa mimi nawakubali na maana wote tu. Ukileta habari negative nakwambia hamna, unajua inaweza ikawa hivi, wewe utakuwa hujaona vizuri. Hamna, inaweza siku ya kuamka tu vema. Yaani hilo jambo baya mimi nitakuwa najaribu kulitengeneza tu positive lingae hata kama jeusi. That's the same, that's the spirit. Na maisha yako yatakuwa mazuri. Maisha yako yatakuwa mazuri. Sema mazuri. Usitafute, usiwe mtu sana wa kutafuta faults kwa sababu kiukweli hakuna mwanadamu perfect, utazipata tu za kutosha. Kwa hawa walikuwa pale na walikuwa negative. Ni kama leo watu wanasema tunaomba uamsho, kanisa lina uamsho kabisa, kanisa limekufa, yani kanisa liko gizani, we need to pray for revival. Which revival? Revival ipi? Nenda pale mambo yanatokea. Inawezekana hapo ulipo wewe mambo ya nini? But the revival is there. Mikutano sasa hivi tuko hapa, kuna mikutano inaendelea ambapo mtu ameacha miaka 10 huduma, anaondoka pale, ana moyo tena kwenda kufanya nini? Huduma. Sio revival hiyo? Au unataka nini kwenye, yani revival gani mtu anataka? Mikutano inaendelea ambapo watu waliokata tamaa wanainuka tena. Watu waliokuwa wamesema mimi maisha yangu finished, wanajiona tena kwamba maisha yao sio finished. Kazi ya Mungu inafanyika. Kama sasa anataka revival. Mnaweza anataka revival, amekaa chumbani kwake. Hayupo mahali popote anafanya kazi. Always looking for kanisa lina shida, kanisa. The church is better today than yesterday. Hallelujah. Nimesemaje? Yani the church, mwili wa Kristo wote uko bora leo kuliko jana na unaendelea kwenda mbele kwa bora zaidi. Hivyo hivyo unavyoona sima, tuache kuona mapungufu, tuangalie kazi njema ambayo Mungu anaendelea kufanya. Humo humo kwenye mapungufu kuna kazi njema. God is working. Hallelujah. Tukitazama KCC, inawezekana iko vile tunavyotamani sana, but God is doing something. Amen, amen. Mungu anafanya kazi. Kwenye mikutano yetu hii, Mungu anafanya mambo makubwa na ya ajabu. Kwenye hali yetu hii ya unyonge na imperfections, the Spirit of God is working. Let us focus with that. Tuna focus na hicho.
Hicho ambacho Mungu anafanya kazi. Yale ambayo ni mapungufu yetu ambayo yapo na yataendelea kuwepo mengine na lele kwa sababu mbalimbali, hayo tunaendelea kuomba. Tuna focus na kile ambacho Mungu anafanya. Hallelujah. Mimi naomba napokea kwamba usiende kwenye ule mkutano. Ukatoka kwenye ule mkutano, watu wana testimonies, wanasema yani mimi nashangaa tu mkutano, yani hata hapa kuwa na nguvu za Mungu. Yani mimi nashangaa, yani hapa huo mkutano watu watatoka na testimonies za ajabu. Na wewe ukawe mmoja wapo katika jina la Yesu. Ukatambue majira ya kutembelewa kwako katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ukajue nini kinatokea na kukutana na kile kinatokea pale, ukamsikie Mungu waziwazi. Ukamsikie Mungu waziwazi akisema na maisha yako. Ukamsikie Mungu waziwazi akisema na huduma yako. Ukamsikie Mungu waziwazi na ukaone mtembeo wake na matendo yake. Ukawe mwenye kupokea katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ndio sababu kwenye maisha yangu nimejifunza kitu kimoja. Siangalii videos za watu wanaokosoa watu wengine, wala siangalii videos na mafundisho ya watu ambao ninajua kabisa wanafundisha makolokolo, kwa sababu wataniharibu tu. Hallelujah. Hallelujah. Wala kusikiliza watu wanao criticize. Kuna watu huduma zao ndio hizo, maisha yao yote wenyewe ni kubeza tu. Skendo moja baada ya nyingine. Achana hayo. Menda Instagram, scandals, peji za udaku zinazoongea vibaya watu wa Mungu, whether wana ubaya hawana, it's not your business. Tuko pamoja? Unakuta mpendo yuko hapa amesubscribe kabisa kwenye platform ambazo kazi zake ni kuongea vibaya juu ya kanisa, zinaga jema. Sasa nataka kuendelea kuelewa jinsi ambavyo kanisa linaendelea. Huwezi kuelewa kanisa linavyoendelea kwa watu wa duniani ambao ni watu wa udaku. No, you don't do that. Tuko pamoja? Hiyo inakutengeneza katika mazingira ambayo wakati wote unapokutana na watu wa Mungu unaweza kupokea. Watu wamejazwa na vitu vibaya kiasi kwamba fika sehemu kwenye ufahamu wake aamini tena men of God. Sasa mimi siamini kabisa watumishi wa Mungu. Ukishafika hiyo situation, you are dead. I don't believe pastors, hey, pastors are thieves. When you reach that point, you are dead. Mikutano hii ni agenda ya kukusanya tu hela. Ukifika tu hiyo, you are dead. Kila man of God akija unaanza unakuwa mjanja, umekaa kimtego mtego. You are not there to receive. Kwa moyo wako umeharibiwa. Na umeharibiwa na umesikiliza watu wa ajabu ajabu. Wachungaji wamekuwa matajiri sana siku hizi. Hivi niwaulize swali moja. Katika pasenti wachungaji wanaoonekana, yani ambao wanaonekana, ni asilimia ngapi wachungaji wanaoonekana? Katikati ya wachungaji kwenye taifa, asilimia ngapi wachungaji wanaoonekana? Inafika hata asilimia 1? Yaani naweza kusema taja majina ya prominent pastors in this country. Unaweza ukataja, ukifika 10 unaanza kuishiwa pumzi. Majina yanaanza kuisha. Wachungaji hodari unaowajua, wanaosema wamefanikiwa katika sana za duniani. Yaani wana majina, wana mali, wamejenga, wana asili, yani 15 ukitaja ukamaliza. Lakini kuna kundi la wachungaji wengi ambao wako kwenye vijiji, wako kwenye wilaya, wanafanya kazi ya Mungu, hawajulikani, ni waaminifu kwa makundi yao madogo, watu 5, 10. Mtu anapambana usiku na mchana, anaomba kwa ajili ya watu wake, anajitoa kwa ajili ya watu wake. They are suffering for their people, they are praying for their people. Wametoa maisha yao, hawana magari, hawana majumba, hawana mambo ya fahari yoyote ile. Lakini mtu anataka kuhukumu pastors au mwili wa Kristo by 0.00000000001 asilimia katikati ya wote walio. Mtu sasa, hasa mchungaji akitaka kufanya hivi, anaambia washirika wachange. Na wewe unasikiliza pale, unaona kama unachukua hekima. Ila washirika wakiwa na shida, anaambia tuwaombee. You are very stupid when you listen to those kind of people. Very stupid. Alafu kitu cha ajabu niwaambie wapendwa, Wakristo ndio sisi tuna tabia ya kupropagate na kusambaza scandals na mambo mabaya kuhusu kanisa kuliko ndugu zetu wale upande wa pili. Mmewahi kusikia wanasambaza mambo ya mashehe wale? Kwani huko kwao hakuna machangamoto? Si zipo? But you don't, lakini sisi memes za kashifu Kristo, kashifu mambo ya roho, sisi ndio share kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, na forward forward. Alafu mtu aliyejaa roho naye ana forward, anapokea na forward. If I find somebody, Yaani kwanza unajua wakati unatakiwa ukae mkao ambao mtu mwenyewe kabla ya kutumia hicho kitu chako anajifikiri mara mbili, huyu mtu anaweza, ulivyokaa mkao wako, unavyoyaheshimu mambo ya Mungu, unavyoheshimu mambo matakatifu ya Mungu, watu wa Mungu, kanisa la Mungu, akisend response anayoipata kwanza haji kurudia tena kwamba unanitumieje nonsense kama hizi, hawezi kurudia tena. Tuko pamoja? Kwa avoid watu kama hao ambao ni very critical. Avoid kabisa. Amen, amen. Tumeelewana ndugu zangu? Njia ya Mungu ni nini? Njia ya Mungu ni nini jamani? Tunaenda kwenye mkutano ule, nguvu za Mungu za kuwepo pale. Sio kama Mafarisayo walikaa kwenye mkutano wa Yesu hawakuona nguvu za Mungu, alafu kulikuwa na watu nje, wana mtu kwenye kitanda mgonjwa, walikuwa wanajua Mungu anafanya nini pale. Na mtu akaletwa pale na akapokea uponyaji. Those guys, they did not even sense the power of God. Watu nje ya mkutano waliweza kujua kuna Mungu pale. Alafu wao hawakufahamu. Naenda kwenye mkutano ambao Mungu ameandaa mambo kwa ajili yetu. Moja attitude zetu tunayotakiwa kuwa nayo ni kwenda kwenye ule mkutano tukijua kabisa ya kwamba mkutano huu ni kwa ajili yangu na hakuna mwingine kama huu. Haleluya. Hakuna mwingine kama huu. Kwenda na roho ya kupokea na sio roho ya kubeza. Sio roho ya kubeza. Mimi nimsikia baba akisema kwamba walikuwa na kanisa ambapo ndani kulikuwa kuna migogoro, yani watu wananungunika nungunika, oh sijui ni tena mambo yananungunikia mengine ya ajabu, chakula sijui wengine tukupata chakula, wengine walipata chakula, wengine vitu vya hovyo hovyo tu. Afuka na mgawanyiko, lakini wanaandaa mkutano. Tuko pamoja? Andaa mkutano, mkutano ule ukafanyika. And these guys ambao walikuwepo kwenye uandaaji na ndio sehemu ya kanisa, wameenda kwenye mkutano na walikuwa na manunguniko, yani hawaoni, wanaona yule amekosea, yule hayuko sawa, hivi kuna shida, ili kanisa letu tuna matatizo, unajua uongozi kwenye kanisa letu, unajua shida ni uongozi kwenye kanisa letu, unajua kuna namna, yani kuna mambo, complaints kama hizo. Walitoka kwenye ule mkutano wako tu hivyo. Alafu kwenye ule mkutano walikuja watu wengine nje na walioandaa mkutano ambao walitoka wamepokea na shuhuda za ajabu zenye nguvu. Wao wakasema, hivi kwa nini mkutano huu sio kama mikutano mingine tuliyozoea? Huu mkutano hatujamuona Mungu kabisa akifanya kazi. Yaani wao hawajaona, ila watu wengine waliokuja wamefanyaje? Wameona. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba malalamiko yanazuia wewe kukutana na utendaji wa nani? Wa Mungu. Malalamiko yanakuzuia wewe kuona kile Mungu anafanya, hata kupokea. Manunguniko, sijui nini, kuenda no. Hatuandai mkutano wakapokea watu wengine tu. Tunaandaa mkutano sisi wenyewe wa kwanza kuwa wapokeaji. Glory to God. Mimi mmoja wapo kama mmoja wapo wanao organize mkutano. I'm not doing it for you alone. I'm doing it for myself. Hallelujah. Ninakwenda kwenye ule mkutano nikiwa nimejiandaa fully. Kama maisha yangu yanaenda kubadilika na nitashukuru baada ya miaka 10 15 kwamba I was in that meeting. Naenda kwenye ule mkutano, sijui baba anajiandaaje kuja kutuhudumia, ila mimi nimeandaa yeye aje anihudumie. Whether amepanga au hajapanga atanihudumia. Hallelujah. Nimeset katika ulimwengu wa roho. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi natoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa mimi naenda, mimi ndo nimejiandaa. Mungu nataka nikutane na wewe katika moja mita. Mungu nisaidie, nina changamoto hii. Mungu nina shida hii. Mungu kuna mambo haya siyaelewi. Mungu nataka nikitoka kwenye mkutano nina majibu, nina clarity, ninaona vizuri, ninasikia sawa sawa kwenye hili. Njia zangu zinakwenda sawa sawa, hatua zangu zinaimarishwa. Ninaenda, nina maneno kuhusiana na kanisa, nina maneno kuhusiana na wewe, nina maneno kuhusiana na hii kazi, nina mambo ya kukutana na Mungu. Wewe umejiandaaje katika, unaendaje kwenye mkutano? How have you prepared yourself? Au umejiandaa ukaenda Dodoma upate ukaenda na mission fulani na nini? Unaenda kwenye mkutano, hauendi kutawanyika, unaenda kutulia, unaenda kuwa focused, unaenda kupokea, unaenda kuwa sensitive, kwa sababu ni majira ya kutembelewa. Hautakuwa mjinga ambaye yuko kwenye mkutano anatoka toka. You'll miss the power of God. You'll miss. Wewe kwenye mkutano, nenda na single mind. Nimesemaje? Nenda na single mind, kuwa single minded. Umeenda, niko kwenye mkutano, nimeacha mambo. Maana ndio maana hicho mkutano maalum umeitishwa Dodoma, ni mlimani ambao tunakutana na Mungu kwa ajili ya maisha yetu na huduma zetu. Kwa hiyo ina maana siendi naanza kutawanyika tena, naenda kukutana na jamaa yangu sijui wa kutoka tulisoma wote Ashira Girls, ameniambia yuko hapa Dodoma. Unatoka jioni unaenda kukutana na mtu wa Ashira Girls. Kule mkutano unaendelea, Mungu anawatembelea watu, ulikuwa ndio uhudumiwe. You are not there.
Huko ni kukosa hekima. Mtu wise anajua nimeenda kwenye mkutano, Mungu anafanya kazi katika meetings. Na kwa sababu hiyo nitatulia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Nitahudhuria kuanzia session ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa sababu humpangii Mungu amove saa ngapi kuhusiana na wewe. Humpangii Mungu hata amtumie nani. Mnaenda kupokea pale si tu kutoka kwa Pastor Onainka. Unaenda kupokea pale, Mungu atatumia aliyekaa pembeni yako, atatumia aliyekaa nyuma yako. Whoever in that meeting atatumiwa kwa ajili yako. Anaweza kutumiwa kwa ajili yako. Ile atmosphere kuwepo pale tu wakati wanaimba ni atmosphere ya kupokea. Matamko yanasemwa na anayeongoza maombi ni atmosphere ya kupokea. Baba anafundisha neno ni atmosphere ya kupokea. Baba anawekea mikono ni atmosphere ya kupokea. We are receiving from the first minute to the last one. Hallelujah. Kwa tunaenda tukiwa na akili njema. Hatuendi kama watu wajinga wasiojua wanaenda kufanya nini. Mungu anafanya kazi kwenye mikutano. Tulisema wiki iliyopita alipokuwa anatoa Great Commission, agizo kuu, aliita mkutano. Tukutane mlima ule. Location, God's spirit iko localized. Useme Mungu yuko kila mahali. Unajua kuna watu wanakudanganya, bana, don't box God. God is working everywhere. Think outside the box. Wanakuambia nenda nenda kanisani. Think outside the box. When God is doing something here, mtu unakuta yuko anaangalia mpira wa Chelsea. Alafu anaishia kufungwa. Samahani, kuna washabiki wa Chelsea. Nini? Sio lazima niende wapi? Church. God is doing everywhere. You are a fool when you think like that. Yesu anataja mahali ambapo wakutane. Alikuwa anaweza kukutana nao mmoja mmoja, lakini anataja mahali. He works through meetings. Men gather. Wawili watatu wanapokutana, sasa niko hapo pamoja nao. Kwa hiyo tunapokutana Dodoma, Mungu anakwenda kuwa pamoja pale. Kuna vitu nataka niwaambie. Natamani niachane na notes zangu hapa, nimalize tu mambo hapa machache kabisa. Hallelujah. Kuna vitu ambavyo hata nikikaa na wewe miaka 5 tuko pamoja kanisani hapa, kuna mambo ambayo yanahitaji meetings ili yaweze kumove. Do you understand what I'm saying? Sasa mbona tuko na mchungaji sasa atakuja atakuja mwakani? No! Kuna mambo yanahitaji special occasion meeting yaweze kumove. Naweza kukuombea hapa, nikaomba na wewe kuhusiana na jambo fulani na lisitoke, lakini when we go to a special meeting, the same person, mimi huyo huyo nikakuwekea mkono kirahisi kabisa na jambo lako likawa limekuwa. Hallelujah. Kwa Yesu anawaambia twende Galilaya kwenye ule mlima, akaenda kusema nao. Kitabu cha Matendo ya Mitume anawaambia bakaeni Yerusalemu. Ametaja useme lakini alisema na Yudea. Unajua kuna Samaria pia. Umeambiwa kaa Yerusalemu kupokea roho, walipaswa wawepo sehemu walipopewa maelekezo. Maelekezo ya sasa ni wapi? Dodoma. And someone is planning to miss. Mungu ameita mkutano Dodoma. Unakuwa wapi wakati Mungu anafanya kazi Dodoma? Unakuwa wapi? Unakuwa wapi? Kwa nini usiwepo pale? Yaani Yesu amekuja Tanzania, anasema nina mkutano Mwanza, alafu unakuwa busy Kilwa. Utakuwa wise? You're not wise. Ukisema hamna, huo sio mkutano wa Yesu, ni mkutano wa Pastor Onainka, unakuwa umesahau tulichojifunza chote. God uses men. Ukiwapokea wao, umempokea Mungu. Ukipokea mkutano huo, umempokea Mungu na utendaji wake. Na jambo lako wewe huwezi kupanga Mungu alishughulikie lini kwenye mkutano gani. Sasa mwakani si upo, huo ni mkutano mwingine. Hallelujah. Tuko pamoja? Huo ni mkutano nini? Mwingine. Ni muhimu sana kujali mikutano ya kiungu. Muhimu sana. Muhimu sana. Hallelujah. Muhimu sana. Yesu anasema watendaji ni wachache, watendakazi ni wachache. Mavuno ni mengi, watendakazi nini? Wachache. Kwa sababu alikuwa peke yake anafanya kazi, si ndio? Sasa basi muombeeni Bwana mavuno apeleke watendakazi. Maana yake watu ndio njia ya Mungu. Na wakati wote atatumia watu, wakati wote. Wakati wote. Kwa ninaomba upange vizuri. Hallelujah. Mwambie jirani yako panga vizuri. Panga vizuri. Mwambie tena. Panga vizuri siku hizo zikupate katika mkutano. Tangu session ya kwanza mpaka session ya nini? Ya mwisho. Hallelujah.
Tangu session ya nini? Ya kwanza. Usiseme nitafidia kwa kwenda retreat. Mtu mwingine anasema nitafidia kwa kwenda retreat. If I miss this, na mimi nitaenda nitakaa siku 12 mahali. Kile nilichokosa nitapokea. Hey. You are lying to yourself. Kuna mambo hayafidiiki. Kuna vitu huwezi kuvipata. Mkutano wa mwaka jana, we have testimonies. Watu wameshahudhuria. Kwani mikutano yetu Mungu hafanyi kazi? Na ametutendea mengi, si ndio? Lakini mtu anasema kwenye mkutano huu nimesaidika jambo ambalo maisha yangu yote nimekuwa na changamoto hii au nimekuwa na hili, Bwana amenisaidia. Sijui hata namna gani amenisaidia, ila nimesaidika, sikuwa nategemea hata nitasaidika namna hiyo. Hallelujah. That meeting. Angekuwa hayupo. Angekuwa hayupo, inakuwa shida. Kwa ni vizuri kufahamu majira na nyakati. Ndio maana Yesu alikuwa specific siku ya kukutana, mahali pa nini? Pa kukutana. Hallelujah. Kukaa na watu haitoshi. You need meetings. Kuweka attitude nzuri kwa ajili ya ule mkutano ulioko mbele yetu. Weka attitude nzuri. Jiandae vizuri, pangilia vitu vyako. Hata nguo unazoenda kuzitumia kwenye siku, ziandae kabisa hizo zimekaa ili usiwe distracted. Sio unatakiwa kwenda session saa 2 asubuhi uende huko busy unahangaika na vango gani masaa 3 unachelewa kipindi. Kwa nini usiandae saa hizi? Unajua patahitajika nauli labda nauli stahili. Unajua patahitajika sijui kitu gani, andaa mapema. Hallelujah. Weka vitu vyako sawa. Plan to go and receive in that. Yani ipe thamani zile siku zako kwamba yani hizi siku nitaacha nyumba yangu, labda watoto, labda si mume, nitakuwa nimeamua kazi, biashara, vitu gani. Ninaenda pale, it won't be kama utalii. Ninakwenda pale, ninarudi nimesaidika. Nakwenda pale narudi mtu mwingine. Nakwenda pale narudi nimepokea, nimesikia, nimejua. Nakwenda pale maisha yangu yametofautika. I'm better than yesterday. Glory to God. Hallelujah. Ni sadaka unaziandaa mapema, sadaka zako utakavyokuwa unatoa katika mkutano. You prepare. Ndio maandalizi, matarajio yako. Keep saying it, keep saying it. Tunapoenda siku ya mikutano, tunaenda tunakuwa tunasema, tunakuwa tunasema. Na hivyo tunakuwa tunasema na kusema yale, ndivyo ambavyo Mungu anakwenda kutuhudumia. Na zaidi ya hayo, lazima matarajio yako uweke juu. Unataka Mungu akutendee nini? Kwa sababu mkutano huu maalum Mungu ameuandaa ni kwa ajili yetu. Hallelujah. Mkutano huu maalum Mungu ameuandaa majira haya kwa ajili yetu. Niliwaambia kwamba mtu kama ni mjamzito, hizi ndio nyakati nzuri kweli ni mjamzito. Ukiwa mjamzito katika nyakati ni baraka kubwa sana. Yaani wewe ni mjamzito kipindi ambapo tuna utembeleo wa kiungu katika nchi hii. Nenda na ujauzito wako katika ule mkutano. Ni baraka ya ajabu sana. Mtoto anakuwepo kwenye atmosphere ambaye hajazaliwa, anasikia maneno, anakutana ile anga, anapokea. Ni wakati mzuri sana. Ni kipindi ndio unatafuta si mpenyo gani, majira ya ajabu kiasi gani kwamba ndio unaotafuta mpenyo alafu mkutano umetokea. This is your meeting, you go there. Hallelujah. Ni kipindi, yani sababu nisema sababu moja wapo kubwa ya kufanya usikose mkutano kwamba una madeni sana. Yaani hiyo sio sababu kusema sana unajua sina hela na madeni ndio maana nataka nibaki hapa nihangaike. Sababu uende kwenye mkutano una nini? Madeni sana. Kwa hiyo madeni hayakuzuii, unakopa tena. Si una hela, una madeni. Sababu unakopa tena ni kwa sababu una nini? Kwa sababu hata ukibaki una madeni. Wale wakoma walikuwa na akili wakasema, hii ngoma hii tukiipima, tukisema tubaki hapa tutakufa. Tukisema tuende, bora tuchague hii kufa inaweza kuwa nzuri zaidi. Wakaenda na muujiza wao tayari. Sababu moja wapo tunaenda kwenye mkutano ni mahitaji yetu ya kimwili pia feje yafikiwe. Niliwaambia kwamba inafikaka sehemu mambo ya madeni yanakuwa ni spirit, wala sio issue ya kwamba huna usimamizi mzuri wa kifedha. Unakuta unajitahidi, kadri unavyojitahidi ndivyo unavyozidi kudumbukia. Hivi kuna watu wanafahamu hizo situation? Mungu akusaidie kama hujawahi kupitia usipitie. Yaani mtu mambo yako vizuri tu anashangaa, amegusa batani moja hivi, ni kama sasa ni hakuna reverse. Kila kitu kina crumble. Mtu anasema alikuwa tajiri, ndani ya miezi 6 amekuwa maskini. Hadi unajiuliza inawezekanaje namna hiyo? Lakini katika ulimwengu wa roho mambo hayo yanafanyaje? Yanawezekana. Kitu kinaingia, chaos inaingia kwenye maisha ya mtu.
Kila anapogusa, wakati mwingine anaambia kabisa hakuna shida, tutakupatia huu mkopo, utaclear madeni yako, utaanza tena. Anafurahi kwamba huu mkopo unaopewa una masharti nafuu na nitaclear yale, nitaweza kustabilize na biashara yangu, then huu nitarejesha bila shida. Anaenda kuchukua ule mkopo tu, na hiyo hela aliyochukua kabla hajalipa madeni inaibiwa na yenyewe. Kwa hiyo anaingia tena kwenye janga kubwa zaidi. Alafu useme ni usimamizi mbovu wa fedha. Wewe kuibiwa hela siku uliyochukua ndio mkopo kukusaidia ni nani? Mwingine alienda kununua gari akasema sio anajaribu, amekopa hela. Hela alizokopa eti amekopa kwenda kununua gari. Na huu ni ujinga. Unakopaje hela kwenda kununua gari? Kakopa anaenda kununua gari. Alipoenda kununua gari pale anajaribu, amechukua cruiser la watu. Anasema ngoja nijaribu. Anajaribu, ameingia babali likapigwa na lenyewe. Kwa hiyo ile hela aliyochukua yeye mkopo ikabidi alipe gharama za gari la watu. Kwa hiyo ana mkopo ambao unatakiwa kulipwa na huo mkopo haujafanya lolote. Twende kwenye mkutano. Haleluya. Mwambie jirani twende kwenye mkutano. Haleluya. Makorokoro yote yanaenda kudondoka. Vurugu na chaos. Biashara unafanya hii haikai, unafanya ile haikai. Unajua kuna wakati unajiulize inawezekanaje? Biashara 15 zote hazikubali. Watu wanafanya biashara wanapata hela. Kwa nini wewe upate? Watu wanafanya biashara wanapata hela. Kwa nini wewe upate? Kila dili ukiitega inakuwa dirisha. Kwa nini? Tunaenda pale. Something must drop down. Hallelujah. Tunapokuwa pale tunapokea neema kabisa ya kuvuka kwenye mambo ambayo yameshindikana kwa akili za binadamu, akili zimegoma, tunavuka katika jina la Yesu. Fujo fujo za ajabu ajabu zinaondoka katika jina la Yesu. Sema sababu nyingine ya kwenda kwenye mkutano, unaumwa. Sasa unajua ninaumwa sana, yaani jinsi ya kufika pale, waambie watu wakubebe hata kwenye machela, wakakuweka hata kwenye pembeni sehemu fulani kwenye kona, uone uko zako. Uwe tu kwenye ile atmosphere. Kwa sababu that's the price of healing. Kwani watu walikuwa wanapelekwa kwenye mkutano ya Yesu ni watu namna gani? Anasema walikuwa wagonjwa, hawawezi, walikuwa wanaonewa, wakawaleta wote. Na siku za leo ni ajabu. Eti mtu anasema tuna kambi, au sababu ya kutoka kwenye kambi naumwa. Sababu ya mkutano wa Yesu ni ili wagonjwa wapone, wanaonewa na ibilisi wafunguliwe, alafu wanaoonewa tunawaacha nyumbani. Tunaenda tulio wazima tusio na uhitaji. Ni sawa hiyo? Sababu gani uendi? Sina msichana wa kumwacha nyumbani. Umetafuta kwa muda gani? Miaka 2. Ndio sababu ya kwenda kwenye mkutano. Tuko pamoja? Si una msichana kuacha nyumbani? Nenda sasa kwenye mkutano ukapate mpenyo wa kupata msichana wa kumwacha nyumbani siku zijazo. Kwa sasa beba, funga nyumba, hamna atakayeiba nyumba. Funga kufuli kubwa. Hata ukikosa ile kufuli kubwa, weka lile dogo lile, alafu mwambie Bwana ninaenda, hii nyumba iwe salama, na utaikuta salama. Haleluya. Hivi imagine unazuiliwa kwenda kwenye mkutano huu eti hakuna mtu akubaki nyumbani. Hebu angalia hiyo hoja. Angalia hiyo hoja. Kwa sababu sometimes watu tunafikiri tuna sababu za maana sana. Sina mtu wa kumwachia nyumba. Kuna mtu wa kumwachia nyumba? Funga nyumba. Funga nyumba. Watoto Yesu amesema waacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Maana wewe unavyo, yani kimsingi unakosana na Yesu, unamfanya anune juu yako. Anapoona wewe unaacha watoto, unaenda mwenyewe. Anasema waacheni watoto waje kwangu, wewe umewaacha. Kama ndio sababu wabebe na wenyewe. Unajua wako shule wanasoma, watakuwa hawajafunga. Sio wa kwanza wao kusoma. Kamwambie huyo mkuu wa shule, tafadhali hizi siku 4 mtoto hata kuwepo, atarudi tarehe fulani. Kwa sababu kama hana akili, hana tu. Hizo siku 4 hizo hazimfanyi ndio atapata sijui nini, haimna. Na kimsingi huwa anaumwa, huwa kuna siku haendi nini shule, kuna kitu kinaharibika, hamna. Kwa hiyo sababu za kijinga, si mtoto shule, acha ujinga. Devil is doing you. Hiyo ni ibilisi anafanya kitu kwenye akili zako. Mtoto anaweza asiende shule hata wiki 2 na akafaulu. Kama ni mzito sana akirudi unaweza kumtengenezea ka program, katafuta mwalimu wa kumbrush brush na kumpitisha pale. Maisha yanaenda tu. We have to be wise. Siwezi kuzuiliwa kwenye jambo kubwa la kiungu namna hii. Eti kuna sasa, unajua mimi ndio kijana mkubwa na pale nyumbani ndio ameleta mama mkwe anaumwa, sasa nitamwachaje? Beba huyo mwanamke. Beba, mwambie, yaani shukuru mkutano umekuja unaumwa, tunaenda huyu. Kwa sababu wewe niwaambie kitu kimoja. Wakati mwingine hivi, ngoja niulize, kuuguza mtu muda mrefu Ina take au inafanya tunapokea. Ina take from us or we receive. Inachukua muda wako, si ndio? Inachukua nguvu zako, inachukua uchumi wako. So akili njema ni nini ukisikia kuna uponyaji nyumba B na wewe una mgonjwa siku zote hapa? Beba mgonjwa wako nenda naye. Sababu who knows, yamkini Bwana. Yamkini Bwana akakutendea nini? Muujiza. Pasipo sababu yoyote ya kukuzuia kwenda kwenye mkutano. Glory to God. Mtu mmoja akasema sababu wanawapa wafanyakazi likizo wakati fulani waajiri ni ili kuwakumbusha kwamba kampuni inaweza kaendelea hata wao wakiwa hawapo. Sasa kumbushika kwamba wewe sio muhimu sana huko kazini kwako. Maana kuna wakati tunakuwa tumeajiriwa alafu tunajipa umuhimu uliopitiliza. Azifu kampuni itakufa wewe ukiwa haupo, yani kazi hazitaenda. The moment ukifa wewe leo, kesho mambo yanaendelea kama ilivyokuwa, dunia isimami. Learn sometimes to put a break kwenye vitu vya mwilini vikusubiri kwanza. Fanye mambo ya rohoni alafu uje uendeleze vile vitu. Naomba na kupokea kwamba hakuna kitu kinaenda kuharibika kwenye maisha ya mtu katika jina la Yesu. Yaani mkutano huu hautakuwa sababu eti jambo fulani linaharibika kwenye maisha yako. No. Utaondoka kwenye mambo fulani, utaenda kwenye mkutano utayakuta bado yako salama katika jina la Yesu. Tena bora. Utaondoka, utaacha hali fulani iko sawa na utarudi itakuwa msaada hiyo hali kukaa sawa. Nothing will be destroyed by you attending a meeting in the name of Jesus Christ. Naomba na kupokea kwamba watu wanapata wepesi kwenye ruhusa zao makazini. Watu wanapata wepesi katika shughuli zao na biashara, namna ya kuzimanage kipindi hawapo. Katika jina la Yesu tuna hekima hiyo ya roho, tuna msaada wa Bwana. Tunajua nini cha kufanya. Hakuna cha kutuzuia. Ni wakati wa majira tunajiliwa, ni wakati tunatembelewa, na sisi wajinga tunajua Mungu amemtuma mtumishi wake Tanzania and we gonna receive. Tutapokea kwa ajili yetu wenyewe, tutapokea kwa ajili ya familia zetu, tutapokea kwa ajili ya kanisa, tutapokea kwa ajili ya taifa, tutapokea kwa ajili ya mwili wa Kristo katika nchi hii. Revival is coming. The days of glory are here. Miracles abound. Miujiza inatokea zaidi. Uamsho zaidi unatokea katika majira haya. Ni majira yetu ya kupokea msaada. Kanisa letu linategemezwa kwa mkutano huu, linaenda kupokea msaada, linaenda kupokea msaada, linaenda kupokea msaada. Tunaenda kutoka na uhai wa kiroho. Maombi yaliyokufa kwenye maisha ya watu yanaamka tena. Oh, yanaamka tena. Wasiojisikia kuomba wanarudi wakiwa watu wa maombi. Roho ya neema na maombi inaenda kuwavaa na kuwachukua. Anga lile linakwenda kudhoofisha kila udhaifu kwenye maisha yetu. Linaenda kuua kila ambayo ni mauti kwenye maisha yetu ya kiroho na kimwili. Linaenda kuharibu kila ambacho ni takataka kwenye maisha yetu. Moto ule wa Mungu utaenda kuteketeza kila kazi za adui kwenye kila eneo la maisha yetu. We are going to receive. We are going to receive. Tunakwenda kupokea kwa jina la Yesu. Nyumba zetu zinaenda kuwa salama zaidi. Ndoa zetu zinaenda kuwa bora. Mahusiano yetu yanaenda kuwa sawa. We gonna receive. Kwenye ile anga kuna kitu kitaanguka juu yetu, kitu cha kiungu kitakachoondoa dhoruba za kila namna kwa jina la Yesu. Yanaondoa kila aina ya upepo, kila aina ya fujo na kuleta oda kwenye maisha yetu, oda kazini, oda kwenye biashara, oda kwenye nyumba na familia, oda kwenye kazi, oda kila sehemu kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yasiyotibika, oh, the power of God, ile nguvu ya Mungu mahali pale itagusa, itayadondosha chini, itayaangamiza. Kila mmoja wetu katika kanisa ambaye amekuwa anasumbuka sumbuka na hajapokea uponyaji siku zote tuko naye hapa, oh, in this meeting, naomba napokea kwamba Baba anaenda kuwasaidia, Baba anaenda kuwagusa, Baba anaenda kuwaponya. Mateso yanayotesa watu katika kanisa hili, maumivu, wale machozi ambayo hayajakaushwa, kila kilio, kila teso linaenda kupata majibu kwa jina la Yesu. Kila tatizo, kila changamoto inaenda kupata majibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaenda kurudi na watu wangu wakiwa na furaha, si tu ya roho, bali furaha hata katika mwili, kwamba wana usalama, wameponywa, wamepokea kwa jina la Yesu. Matumbo yasiyobeba watoto naye anatarajia kubeba watoto kwenye huu mkutano. Oh, we gonna receive something, gonna touch us, something gonna touch us. Viuno vyetu vitaguswa, matumbo ya mama wetu yataguswa kwa jina la Yesu Kristo. We gonna receive. Tunakwenda na matarajio ya kwamba hakuna tatizo ambalo halitaguswa, hakuna tatizo ambalo litakutana na nguvu ya Mungu. Kila mwenye matarajio, matarajio yakaenda kufikiwa kwa jina la Yesu. Ile atmosphere haitatuacha salama.
Haitatuacha salama na makanisa yetu mikoani. Makanisa yetu kila mahali yanao struggle yanaenda kupata nguvu ya Mungu ya ajabu. Kila mahali tunapambana, tunaenda kupata mpenyo, mpenyo wa kiuchumi, mpenyo wa kihuduma. Huduma yetu inakubaliwa kwenye miji, kwenye mitaa. Maeneo yamekuwa magumu, hayatakuwa magumu tena. Wachungaji mahali wanahangaika, hawatahangaika tena. Wanapokelewa na makanisa yao yanakuwa. Kuna barriers zinaenda kuwa broken. Kuna mipaka inaenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Huu ndio usemi wetu na matarajio yetu kwamba kuna mipaka inaenda kuvunjika, kwamba huyu atavuka hapa. No, we gonna go beyond that limit. Tunaenda kuvuka hiyo mipaka. Hiyo ni mipaka ya kifedha, hiyo ni mipaka ya kiafya, hiyo ni mipaka ya kihuduma, hiyo ni mipaka ya kinamna yote ile. We are going to break that boundaries and barriers. It will happen to us. Kwa jina la Yesu itatokea kwetu, itatokea kwetu. Maarifa funua Mungu yanakuja kutuangazia katika jinsi ya ajabu sana. Mambo magumu ambayo tumekuwa hatuelewi, oh, akili zetu zinakwenda kufunguka, mioyo yetu inaenda kuangaziwa. We are going to come back new people, watu wapya kabisa, akili iliyochangamka, wepesi. Tunaona katika jina la Yesu, tunasikia katika jina la Yesu, na tunatenda katika jina la Yesu. Mkutano huu unaenda kuunleash power ya Mungu ya utendaji katika huduma zetu. The fire of the Spirit ambayo itakuwa inazima moto wa Roho ambao utakuwa unazima, utakuwa unatembea katika makanisa yetu na ibada zetu. Hatutajichemea tena, hatutajikongoja tena. Tunatembea kwa hatua za Roho katika jina la Yesu. Tunatembea kwa hatua za Roho katika jina la Yesu. Oh, kutakuwa na moyo wa kulipenda kanisa, kutakuwa na moyo wa kupenda makutano ya kanisa. Tunazaliwa kwa upya katika hizo siku, tunakuja upya kabisa na nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Umoja wa Roho unaenda kurejea katika nguvu zake katika jina la Yesu. Tukitembea katika umoja, kwa sauti moja, chini ya mchungaji mmoja, katika jina la Yesu Kristo. We are going to come back better. We are going to come back better. Thank you Lord, thank you Jesus. Na kila matarajio yanayoinuliwa mahali popote, kwa walioko hapa na walio mbali, yanafikia kwenye huu mkutano. Nenda kwa mkutano wa ajabu, atmosphere ya ajabu, atmosphere ya ajabu, atmosphere ya ajabu, anga la ajabu, miujiza, ishara na ajabu zinatokea pale. Sauti ya Mungu ya waziwazi itasema pale na maisha yetu. Kila kitu kinaenda kuwa ajabu. Something new, kitu kipya kinaenda kuzaliwa kwenye maisha na taifa letu katika jina la Yesu. Kwenye maisha na taifa letu katika jina la Yesu. Nami naenda kuwa mhusika. Nami naenda kuwa mhusika na hii move mpya ya Mungu anayoifanya katika nchi. Sitakuwa ninayetazama tu, no, na kuwa mhusika. Mungu ananikaribisha kwenye huo mpango. Mungu ananikaribisha kwenye hiyo njia yake. Ninahusika, ninazaa matunda. Mkutano huu unaenda kuweka alama, unaenda kufanya mabadiliko ya ajabu. Nitashangaa miaka 10 ijayo, ya 50 ijayo, nitasema thank you Lord, I was in that meeting. Ninaenda kupokea uzima zaidi. Naenda kupokea miaka zaidi ya kuishi mbele yangu katika jina la Yesu na kufanya kazi ya Mungu. Naenda kupokea miaka zaidi mbele yangu ya kufanya kazi ya Mungu. Naenda kupokea miaka zaidi. Naenda kupokea uzao zaidi katika Kristo Yesu. Naenda kupokea wanaume na wanawake wengi kwa ajili ya kazi ya huduma. Naenda kupokea wanaume na wanawake wengi wanaoitikia kazi ya huduma. Bwana anaenda kuniongeza. Bwana anaenda kutanua mipaka. Bwana anaenda kufungua milango. Naenda kupokea, naenda kupokea, naenda kupokea watu ambao wameachilia mioyo yao katika kanisa na kazi ya huduma. Watu waliompenda Bwana na wala si ulimwengu. Naenda kupokea watu maelfu maelfu. I'm gonna receive in the name of Jesus. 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 I'm going to receive and I'm gonna receive. Thank you Lord, thank you Jesus. We have our believers camp meeting. It is well. Na mahitaji yetu yanafikiwa katika jina la Yesu. Kimuujiza na kiajabu ajabu yanafikiwa. Kila upungufu unajazwa kwa nguvu za Mungu. Kila upungufu, upungufu wa nauli, upungufu wa fedha na mahitaji ya mkutano unafikiwa kimuujiza katika jina la Yesu. Hakuna mtu anabaki kwa sababu ya fedha. Hakuna mtu anabaki kwa sababu ya mambo ya mwili. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh, tuna utoaji wa kiungu na tunapokea. Thank you Lord, we have it. We have it. We have it. We have our pastors here. We have everything intact. Everything, everything. We have everything katika jina la Yesu. Kila kitu kinakaa sawa. Kila kitu kinakaa mahali pake. Siku hizi mbili kuelekea kwenye mkutano zilizobaki, Naomba napokea kwamba hakuna distraction inayojitokeza kwa kila ambaye anakwenda kwenye mkutano. Hakuna fujo wala mkanganyiko unatokea wa kumzuia mtu kwa jina la Yesu. Ratiba zote zinapisha hii ratiba. Ratiba zote zinapisha hii ratiba. Ratiba zote zinapisha hii ratiba. Hakuna anayekwamishwa kwa sababu yote ile. Hakuna anayekwamishwa. Hakuna anayekwamishwa kwa sababu yoyote ile. Kwa jina la Yesu, macho yetu yanaelekea kule. Our sensitivity it was there, and we gonna receive and we have it in the name of Jesus. Kado ya paje tebesiblale. Rablo saprakaidado sekata ya mande. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Lord. Umetupenda upeo kututumia mtu wako katika maisha yetu, mtumishi wako, nasi tunampokea na yote ambayo umeandaa katika moyo wake, na zaidi tunapokea, na matarajio yetu tunapokea. Thank you because it is done. In the name of Jesus, amen. Hallelujah. Hallelujah. It is amen. Ni nini? Amen. Tunapokea kabisa katika jina la Yesu. So, asante sana. Are you blessed this morning? Basi andaa sadaka yako, tunapokea kwa matoleo yetu. It's also the way we receive the word of God and the ministry of the word by giving. Tunatoa kwa ukarimu kabisa. Namna tunavyopokea neno la Mungu ni kwa kutoa. Na kutoa tunaonyesha tumemjua Baba, pendo lake na ukarimu wake. Tumezaliwa na yeye katika ukarimu. Natoa kwa furaha, natoa kwa shangwe.